Msikilizaji, nikukaribishe sana katika simulizi nzuri ya siku ya leo. Inaitwa Bondelo, Kifungo cha Mapenzi, iliyoandikwa na mtunzi Hansi Marcelini kutokea hapa Simulizi Mix. Majina yangu anaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi yetu inaanzia katika muda ambao kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki na Kati ilikuwa ni saa 10 za alasiri, wakati nyumba kubwa kuukuu ambapo madirisha yake yalikuwa yamefunikwa kwa mabati bila dirisha lolote lenye nondo. Mlangoni kulikuwa na binti mmoja mwenye kimo cha wastani pamoja na unene pia wa wastani. Alikuwa amevaa gauni na huku juu yake alikuwa amejifunga kitenge. Alikuwa anabisha hodi kwa kugonga mlango wa nyumba hiyo uliotengenezwa kwa fremu ya mbao na kisha katikati kunogeshwa kwa bati ambalo lilikuwa limeshaanza kuchakaa tayari. Jamani wenyewe, Mwajuma, alikuwa anaita vile huyu dada akiwa anaambatanisha na ugongaji wake. Haikusikika sauti ikiitika kutoka upande wa pili, lakini kutoka ndani vilikuwa vinasikika vishindo vya nyayo za mtu zilikuwa zinakuja kuelekea huo mlango. Binti alisimama na kuacha kugonga akiwa anasikilizia hatua hizo, na punde mlango ukafikiwa na kisha kufunguliwa. Ajuza aliyekuwa na nywele ambazo zilikuwa zimejaa mvi akiwa amevaa vitenge viwili, kimoja kwa kujifunika kwa juu kwenye kifua chake na kingine kuanzia tumboni kushuka chini, alijitokeza na huku alikuwa katika mwendo wa kuinamisha mgongo wake. Oh, Fatuma, karibu. Alikuwa anazungumza pale huyu bibi, na huku alikuwa amelibeba tabasamu mara baada ya kumtambua ambaye alikuwa amesimama mlangoni alikuwa ni binti Fatuma. Nashukuru sana bibi. Shikamoo Binya Mpalange. Marhaba Fatuma. Vipi Mwajuma yupo bibi? Mwajuma awe nyumbani sasa hivi jamani, au amerogwa ama? Amemaliza kujaza maji tu hapa na kisha ameondoka zake. Kwa sasa atakuwa ameelekea wapi bibi? Sijajua kabisa kusema kweli kabisa mjukuu wangu. Nikuulize wewe, maana nyinyi nyendo zenu zote mnajuana. Kusema kweli kabisa bibi, mimi sijui atakuwa wapi. Basi sawa Binya Mpalange, wacha mimi niende nikamwangalia huko mitaani, labda naweza nikamuona. Haya, sawa. Alikuwa anazungumza vile bibi na kisha waliagana. Katika uchochoro ambao ulikuwa unatenganisha nyumba mbili kabla ya kuifikia nyumba hii ya Binya Mpalange, Mwajuma alikuwa amebananishwa ukutani na mwanaume wakiwa wanazungumza, na huku alikuwa ameweka pozi ambalo lisingekupatia shida kabisa kutambua kwamba hawa walikuwa ni wapenzi. Lakini sasa Saidi, wewe kila siku tu unasema kwamba hauna. Kila siku yani unasema kwamba hauna. Sasa mimi mwanamke wako nitakuwa nahudumiwa na nani? Mimi mtu mzima na unajua kabisa kwamba naishi na bibi peke yake. Sasa unategemea kwamba mahitaji yangu nitatimiziwa na nani? Mwajuma ambaye alikuwa ni binti mwembamba aliyekuwa amevaa kanga ambayo ndani isingekupatia shida kabisa kutambua kwamba alikuwa na chupi peke yake kwa kuonyesha mistari yake juu ya kanga hiyo, huku juu akiwa amevaa fulana ya jezi ambayo ilikuwa na maandishi ya Krefsa yenye rangi ya kijani. Alikuwa anazungumza bali kwa uchungu, na huku alikuwa anamtazama huyo mwanaume ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Mimi najua ndio Mwajuma, lakini si unajua hata mimi bado najitafuta pia. Vumilia basi mama. Mimi nakwambia kweli kabisa Saidi kwamba nitachoka kuvumilia. Jua kabisa kwamba na mimi ni binadamu. We haiwezekani kila siku tu nakuja kwako na kupatia kile ambacho nataka, lakini wewe hata kunipatia pesa ya sabuni tu hamna. Ndio sikatai, ni kweli kabisa kama ambavyo umesema kwamba unajitafuta. Sasa ndio hata pesa ya sabuni unakosa kunipatia kweli kabisa. Ama ndio tuseme kwamba kuna mwenzangu ambaye unampatia? Hapana bwana bebe, hayo ni mawazo yako tu.
Alikuwa anazungumza pale Saidi na huku alikuwa anamsahaulisha Mwajuma kwa kumpiga na mabusu. Niache bwana Saidi, mimi na shida na pesa hapa, lakini kuna mchongo fulani na usikilizia mpenzi wangu, sawa? Ukitiki tu basi itakuwa oya oya. Sema mjinga, unajua wewe. Yaani una mzigo wa maana sana na unajua sana kutumia. Vinginevyo basi ningekuwa nishakuacha muda mrefu sana. Mambo yako yananivuruga sana mimi kusema kweli. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma na huku safari hii alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anabeba tabasamu kiasi usoni mwake. Basi vumilia kidogo tu mpenzi wangu, sawa? Mambo naamini kabisa kwamba yatakaa sawa na kila kitu kitakuwa vizuri. Aya, basi nitafanyaje wakati nimeshapenda na mimi? Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Basi mara baada ya mazungumzo hayo wakaagana na Saidi ndio akawa wa kwanza kuondoka, na huku alikuwa anapanga kuonana tena siku inayofuata. Mwajuma aliendelea kubaki pale na huku alikuwa anafikiria jambo kabla ya kuondoka. Lakini kabla hajaondoka alipokea sauti ambayo ilikuwa inaita jina lake. Alipogeuka kutazama alikutana na sura ya mtu ambaye alikuwa anamfahamu. Alikuwa ni Fatuma. Hey, shoga, unafanya kitu gani tena hapa jamani? Kwa sababu nimekuja mpaka nyumbani kwenu sijakukuta na kumbe uko hapa. Haya, ulikuwa pamoja na nani hapa? Alikuwa anauliza pale maswali Fatuma, na huku alikuwa anatazama macho yake huku na kule. We acha tu shoga yangu. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma akionyesha hisia za kulia. Fatuma alikaza uso wake na kumtazama kwa makini. Vipi tena Mwajuma, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma, na huku alikuwa anamtazama usoni kwa makini. Mwajuma hakuwa na chochote ambacho alizungumza. Badala yake alinyanyua kiganja cha mkono wake na kuanza kupangusa machozi usoni ambayo tayari alikuwa ameshaanza kutoka katika macho yake. Akajisereresha ukutani na kujikuta alikuwa anachuchuma karibia na ukuta huo. Fatuma alishangazwa mno na hiyo hali. Akapiga hatua na kisha kumsogelea zaidi. Akamfikia na kisha kuchuchuma mbele yake. Mwajuma, vipi tena, kwani kuna tatizo ama umeachana tena na Saidi au? Alikuwa anauliza pale maswali Fatuma. Mwajuma akaonyesha hali ya kutaka kuzungumza, lakini sauti ilikuwa nagoma kabisa kutokana na kwikwi za kilio ambazo zilikuwa zinasakama koo lake. Hebu nyanyuka kwanza Mwajuma, basi tuelekee nyumbani. Si unajua mtaa wenu huu huchelewe kabisa kujaza watu hapa. Watakusanyika watu hapa kibao kama nzi, tuanze kutangazwa mtaa mzima. Inuka tuende kwanza nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku alikuwa anajaribu kumnyanyua rafiki yake Mwajuma. Mwajuma kweli kabisa alinyanyuka. Futa basi na machozi, tuende tukazungumzie nyumbani, sawa? Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Ni kweli kabisa Mwajuma alianza kufuta machozi usoni mwake. Twende nyumbani kwako Fatuma. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma kwa sauti ya chini kabisa, na huku alikuwa anavuta kamasi za kilio. Fatuma akasema sawa. Ni kweli kabisa walianza kuongozana kuelekea nyumbani kwa Fatuma. Hakuwa anaishi mbali kabisa na mtaa huo ambao alikuwa anaishi Mwajuma. Ulikuwa ni mtaa wa tatu tu kutokea pale. Fatuma yeye alikuwa anaishi na mwanaume mara baada ya kuolewa na mfanyabiashara wa nguo katika soko la Karume, Dar es Salaam, ambapo mwanaume wake kila asubuhi ilikuwa na mlazimu kutoka nyumbani kwao hapo ambapo ilikuwa ni Yombo Dovya na kuelekea huko Karume kwa ajili ya biashara zake. Alikuwa anatoka alfajiri na kurejea jioni kabisa. Kwa hivyo muda mwingi Fatuma alikuwa anabaki peke yake nyumbani. Na kwa sababu ya upweke basi alikuwa anashinda nyumbani kwa rafiki yake Mwajuma. Ama muda mwingine Mwajuma ndio alikuwa anakuja hapa nyumbani kwa Fatuma kwa ajili ya kushinda pamoja wakizungumza hili na lile. Mara baada ya kukatiza vichochoro kadhaa, hatimaye sasa walifika katika hiyo nyumba ambayo ilikuwa na vyumba vinne vya nje, ambapo kila chumba kimoja kilikuwa kinajitegemea mlango wake. Lakini wapangaji wa vyumba vyote vinne walikuwa wanatumia choo kimoja pamoja na bafu moja la nje. Kuhusiana na kupika, kila mtu alikuwa na aidha apike ndani kwake ama apike nje ya mlango wa kuingilia chumbani kwake. Fatuma aliufuata mlango wa chumba chake ambao ulikuwa na pazia likiwa linapepea.
Akalifunua pazia na kisha kufungua kufuli ambalo lilikuwa linaning'inia mlangoni kwa kutumia ufunguo ambao ulikuwa mkononi mwake. Aya, karibu sasa Mwajuma. Alikuwa anazungumza pale Fatuma mara baada ya kulifungua komeo mlangoni pale. Akazivua ndala ambazo zilikuwa katika miguu yake pale mlangoni na kuzama ndani, na nyuma alikuwa anafuatiwa na Mwajuma. Wakaingia ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa na kitanda kikubwa katika upande wa nyuma wa mlango ambacho kilikuwa kimetandikwa vizuri kabisa na kupambwa, na huku mkabala wa kitanda hicho kulikuwa na kochi la ngozi la kukalia watu wawili ambalo lilikuwa na mito inayong'aa. Ukutani katika upande wa kichwa kitandani kulikuwa na TV inchi 32 na upande wa pili wa kitanda kulikuwa na kabati kubwa la nguo. Sakafu ilikuwa imepambwa kwa kapeti ambalo lilikuwa linafanana vizuri kabisa kama tiles. Na nyuma ya mlango kulikuwa na nguo kadhaa za mumewe zilikuwa zinaning'inia. Lakini upande mwingine wa mlango kulikuwa na ndoo za maji ambazo hizi zilikuwa zimebebana, na huku ufagio ulikuwa umesimamishwa kando ya ndoo hizo. Karibu uketi sasa shoga. Alikuwa anazungumza vile Fatuma, na huku alikuwa anawasha switch ya TV pale ukutani. Asante. Alikuwa anajibu vile Mwajuma maarufu kama Mwaju, na huku alikuwa anaketi juu ya sofa na TV ikawaka. Shoga yangu, hata sijalipia kingamuzi mwenzako. Kwa hivyo hapa nakuwekea flash yenye simulizi za Kiswahili kusikilize basi. Alikuwa anazungumza pale Fatuma mara baada ya TV kuwaka, na huku alikuwa anachomeka flash nyuma ya TV hiyo. Simulizi gani hizo Fatuma? Si za hawa Simulizi Mix hawa wakina Felix Mwenda, Director Owen pamoja na Hansi Marcelin. Hawa alisi wanapatikana YouTube huko. Maana kuna kipindi niliona YouTube channel inaitwa Simulizi Mix. Ina simulizi kama zote. Basi ndio hawao. Kwa sasa wewe unazipataje? Maana unasema kwamba zipo kwenye flash. Umedownload YouTube ama? Hapana, kuna namba yao ya simu, ukiwasiliana nao tu basi wanaweza kukutumia kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Ndio mimi nimezipata huko na kuziweka kwenye flash. Kwa hivyo nikisikia tu uchovu naweka. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku tayari TV ilikuwa imeshasoma simulizi zote ambazo zilikuwa kwenye flash. Niambie sasa ni simulizi gani ambazo unapenda kusikiliza? Simulizi za uchawi, mapenzi ama za upelelezi? Kwa sasa Fatuma, wewe simulizi zote unazo ama? Ninazo. Hebu ngoja kwanza Fatuma. Basi nikiondoka hapa utanipatia flash nikasikilize kule nyumbani mwenyewe. Kwa sasa hapa nisiweke, si ndio? Usiweke, tuzungumze kwanza. Kwa sababu vile ambavyo najua simulizi zao au simulizi mix jinsi ambavyo ni nzuri, wala mazungumzo yetu hayatakuwa na maana tena. Alikuwa anazungumza vile Mwajuma. Ni kweli kabisa Fatuma alisitisha zoezi lake na kuamua kuzima kabisa TV na kisha akajisogeza kwenye sofa na kuketi pembeni ya Mwajuma. Shoga, niambie sasa shida ni gani? Maana kusema kweli kabisa sikumbuki hata mara ya mwisho ni lini kama nishawahi kuona machozi yako machoni. Kifupi sijawahi kabisa kukuona hata mara moja unatoa machozi. Shida ni gani tena shoga yangu? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma akianzisha mazungumzo, na huku alikuwa anamtazama kwa makini rafiki yake Mwajuma usoni. Mwajuma alibaki kimya, akazishusha pumzi kwa nguvu na ukimya ukatawala. Fatuma naye alibaki kimya tu akiendelea kumtazama Mwajuma. Mara Mwajuma akaanza kudondosha upya machozi. Safari hii alikuwa ni mengi kuliko vile ambavyo alikuwa mwanzo. Mwajuma, kwani una kitu gani wewe jamani? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma, lakini Mwajuma hakuwa na chochote ambacho alijibu. Alibaki alikuwa anaendelea kulia tu kwa kwikwi, na huku machozi alikuwa anamdondoka bila pingamizi lolote lile. Kusema kweli kabisa Mwajuma, mimi ni kama vile sikuelewi. Kwani kuna kitu gani jamani? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma akiendelea kumshangaa tu rafiki yake. Wakati akiendelea kulia bila majibu yoyote, kuna wazo likamjia kichwani mwake Fatuma.
Akaliunga mkono. Lilikuwa ni wazo la kumtafutia Mwajuma kinywaji. Ni kweli kabisa, akainuka pale ambapo alikuwa amekaa na kuelekea mlango, akaufikia na kisha kufungua. Rosie, we Rosie! Alikuwa anapaza sauti kuita jina hilo wakati akiwa amesimama mlangoni mwake. Yaani hao watoto wa mtaani kwetu jamani, sijui kabisa huwa wanakimbilia wapi ikifika muda kama hii. We Shadia! Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku alikuwa anabadilisha jina la kuita. Hatimaye Shadia akaitika. Njoo nikutume mara moja mdogo wangu. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na kutokea chumba cha pili binti mdogo akatokea na kisha kumfikia. Abeda Feti, sasa nenda pale kwa mama Mgosi pale, mwambie kwamba akupatie juisi ya matunda aweke kwenye glasi, asikupatie juisi ya chupa, sawa? Nitamrejeshea glasi yake baadaye. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku alikuwa anampatia na pesa pia. Ni kweli kabisa, binti alipokea na kuondoka zake. Alikuwa anamwacha Fatuma, alikuwa anarejea huko chumbani kwake. Fatuma akarejea tena pale kwenye sofa pembeni ya Mwajuma na kuketi. Safari hii alimkuta tayari Mwajuma alikuwa ameshaacha kulia. Sema huzuni usoni mwake ndiyo bado ilikuwa haijapotea. Niambie sasa shogangu. Fatuma alianzisha tena mazungumzo. Mwajuma alianza kwa kuzivuta pumzi zake taratibu na kisha kuziachia kwa nguvu, na akaanza kuzungumza. Kusema kweli kabisa Fatuma mwenzako, nina matatizo makubwa sana. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma na kisha akatulia. Matatizo yapi tena hayo Mwajuma? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma, na huku alikuwa anamtazama Mwajuma kwa makini. Hivi wewe Fatuma, hujawahi kabisa kujiuliza hata mara moja kwamba mimi ni kwa nini sikai na wanaume? Maana kila tu ninapokuwa nimelala na mwanaume kwa mara moja tu basi ananiacha. Lakini sasa Mwajuma, mbona huyu Side umedumu naye kwa muda mrefu tu? Maana ni mwezi mmoja sasa tangu mwingie pamoja. Lakini kuna shida kubwa sana hapa Fatuma. Side ni kama anavumilia tu, lakini nahisi sio kuvumilia. Ni tayari alishanitoa katika moyo wake muda mrefu sana. Sema anashindwa tu kuniambia. Lakini hata hivyo dalili zinaonyesha kabisa kwamba ameshanitoa katika moyo wake. Kwa sababu hapo mwanzo kabla hajanila alikuwa ananipatia sana pesa. Lakini mpaka sasa nimeshalala naye kama mara tatu. Ila baada ya kunila tu ile mara ya kwanza amekuwa ni mtu wa kisirani. Neno lolote lile anaweza kuzungumza na mimi, hata kama litakuwa ni neno la kukera. Hata pesa ndiyo hanipi kabisa, eti maisha magumu. Wakati hapo mwanzo alikuwa ananipatia kila pale ambapo nilikuwa namuomba. Kwa sasa huo ugumu wa pesa sasa umekuja mara baada ya kunila. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma kwa sauti ya kilio. Lakini sasa Mwajuma, bado sijakuelewa hapa. Hapa shida na kupewa pesa ama shida ni kuachwa na wanaume? Shida ipo ndiyo ambayo inapelekea hiyo yote Fatuma. Na tena shida kubwa tu. Shida gani hiyo Mwajuma? Alikuwa anauliza vile swali Fatuma, na huku alikuwa anaendelea kumsikiliza Mwajuma kwa makini. Mara sauti ya Fatuma kuitwa kutokea nje ilisikika. Ngoja kwanza Mwajuma, nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Fatuma, na huku alikuwa ananyanyuka na kuelekea mlangoni. Alipofungua tu mlango alikutana na binti Shadia, yule binti ambaye alikuwa amemwagiza juisi muda mfupi uliopita. Alikuwa amesimama tu mlangoni na huku mkononi alikuwa ameshikilia glasi ambayo ilikuwa imejaa juisi ya matunda mchanganyiko. Akaipokea glasi na kisha kusema asante. Nashukuru sana mdogo wangu. Alikuwa anazungumza pale Fatuma na kisha kurejea ndani, na huku alikuwa na hiyo glasi mkononi. Mara baada ya kufika ndani akampatia Mwajuma. Haya, Shika kwanza juisi upoze koo. Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Ni kweli kabisa Mwajuma alipokea, akaipeleka katikati ya midomo yake na kuruhusu kuvuta mafunda kadhaa kabla hajaishusha chini. Akaiweka glasi hiyo mezani na kisha akaendelea kuzungumza. Kusema kweli kabisa Fatuma, nina tatizo kubwa sana hapa nilipo. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, akasita kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Unafahamu yule samaki ambaye anaitwa Ng'onda? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma, na huku alikuwa ananyanyua glasi ya juisi na kuvuta mafunda kadhaa wakati akiwa anasubiri ajibu. Yule samaki ambaye ananukanuka hivi muda wote au? Huyo huyo. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anashusha chini ile glasi ya juisi akaiweka juu ya meza. Ilikuwa ni meza ndogo ya kioo iliyokuwa karibu na sofa hilo ambalo alikuwa amekalia. Amefanya kitu gani sasa huyo samaki jamani, Mwajuma? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma kwa sauti ya shauku mara baada ya kuona kimya, hakuna mwendelezo wa huyo samaki Ng'onda. Harufu ya huyo samaki Ng'onda ndio harufu ambayo mimi ninaitoa huko Fatuma. Ndio harufu ambayo unaitoa huko? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma kwa ishara ya mshangao katika macho yake, na huku alikuwa anaitazama sehemu ambayo Mwajuma alikuwa anaizungumzia. Ndio Fatuma, unamaanisha kwamba unanuka huko chini kwa bibi Mwajuma au? Kusema kweli kabisa rafiki yangu Fatuma, ni mpaka najisikia aibu. Nimejaribu sana kujiosha mpaka na maji ya moto, lakini wapi. Nimeosha mpaka na tangawizi, lakini wapi. Nimeosha mpaka na ndimu ili kusudi kutoa shombo, lakini wapi. Lakini hiyo sio PID kweli shoga au? Unasema kwamba labda itakuwa ni PID? Hapana shoga yangu, kwa sababu nimepima na kupima tena. Dozi zote nimeshamaliza huko hospitalini, lakini hakuna chochote ambacho kimesaidia. Naambiwa tu kwamba mara ni UTI sugu, mara ni PID, mara imeshaisha, lakini bado harufu iko pale pale. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anajitahidi asilie. Shoga yangu, ama ndo kusema kwamba huna nguo za ndani bila kuzikausha kwanza? Au unaanika chupi ndani wewe, hazipati kabisa jua, kwa hivyo zinakuwa ni kama zina uvundo? Fatuma, hayo yote mimi siyafanyi kabisa. Kwanza kabisa, kabla sijavaa chupi huwa inakuwa ni lazima ninyoshe kwa pasi. Sijawahi kabisa hata mara moja kuvaa chupi bila kufanya hivyo. Nimeshauriwa mpaka nitumie chupi ya pamba, lakini vyote nimetumia ila wapi. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa masikitiko. Fatuma alibaki alikuwa anamtazama tu kwa macho yaliyojaa huruma, na huku imani ikimwambia wazi kabisa kwamba rafiki yake alikuwa anamuongopea. Maana kimuonekano wa nje, hata wewe msikilizaji ungemkatalia kabisa Mwajuma kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza bila kuhakikisha kama kweli kabisa hicho ambacho alikuwa anazungumza. Maana alikuwa ni binti mzuri kabisa, kuanzia muonekano wa sura mpaka umbo. Macho yake yalikuwa ni makubwa na midomo yake mipana iliyobinuka kwa juu. Pua ilikuwa ni nyembamba kama Mnyarwanda pamoja na rangi ya maji ya kunde kwenye ngozi yake. Vyote vilikuwa vinafanya uso wake uvutie sana kumtazama. Kiuno chake chembamba kilichobeba hipsi pana pamoja na makalio laini yenye kutepeta vilimfanya mwili wake Mwajuma uvutie kweli kweli kuutazama. Kila mwanamume ambaye alikuwa anaingia na kuchovya kwenye bakuli la mlenda, basi hakuwa anatamani tena kuingia. Harufu mbaya kutokea kwenye maungo yake ya siri na maungo ya uzazi haikuwa na tofautiana kabisa na harufu ya sehemu ya siri ya haja kubwa, hasa ikiwa imetoka kutumika bila kuoshwa muda huo huo. Kila mwanamume ambaye alikuwa anatoka kukutana naye Mwajuma, basi ilikuwa ni lazima akatafute sabuni yenye manukato makali ndipo aweze kuiondoa kabisa harufu hiyo katika mwili wake. Wala mwenyewe hakuwa amekosea kabisa kuifananisha hiyo harufu ya maungo yake na harufu ya samaki aina ya ng'onda, isipokuwa tu yake ilikuwa na mzidi samaki ng'onda mara mbili ama hata mara tatu zaidi. Harufu ya samaki ng'onda huwa haibaki kabisa katika mwili wa mtumiaji, lakini harufu yake Mwajuma ilikuwa nabaki katika mwili wa mtumiaji. Harufu ya samaki ng'onda haikuwa inakera kama hivyo, lakini harufu yake Mwajuma ilikuwa na kera mno. Fatuma aliendelea kubaki katika sintofahamu na huku alikuwa anaendelea kumtazama huyo rafiki yake bila hata kuzungumza neno lolote lile. Mwajuma aligundua kwamba rafiki yake haamini kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Akaukamatia mkono wa kushoto wa shoga yake Fatuma, akaudumbukiza ndani ya kanga ambayo alikuwa amevaa na kuugusisha katika kitumbua chake ambacho kilikuwa kimetuna, na kisha akautoa. Haya, nusa sasa wa mkono Fatuma. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma. Ni kweli kabisa, taratibu Fatuma aliupeleka mkono huo karibia na pua yake, akaufikisha puani. Ghafla pale pale Fatuma akanyanyuka na kuelekea nje, na huku alikuwa anafanya kama mtu aliyepaliwa na kitu kooni na kutaka kutapika. Alielekea nje na kumwacha rafiki yake Mwajuma alikuwa ameketi pale kwenye sofa, na huku uso uliokuwa na majonzi ulikuwa umemvaa. Kule nje ambako alikuwa ameelekea Fatuma, alibaki alikuwa amechuchuma chini, na huku hisia za kutapika zilikuwa zinamsukuma, lakini hakuwa anatapika zaidi ya kutema tema tu mate. Akanyanyuka pale chini na kisha kuelekea chooni, akachukua sabuni na maji ambayo alikuwa ameyakuta kwenye ndoo, akaanza kusafisha mkono wake. Aliuosha mkono huo mara ya kwanza na kujaribu kuupeleka tena mkono huo karibia na pua, lakini bado harufu kali ilikuwa inaendelea kumpokea. Akarudia tena kuosha kwa mara ya pili, lakini bado harufu ilikuwa inaendelea kuwepo. Akaelekea nje na kisha kupamba mkono wake kwa mchanga, na kisha akarejea tena chooni kuosha. Aliponusa sasa, aliona mkono ndio kidogo afadhali ulikuwa umerejea katika hali yake ya mwanzo, huku ile harufu mbaya ilikuwa imefifia kidogo. Akarejea chumbani ambapo alimkuta rafiki yake Mwajuma bado alikuwa katika sofa, alikuwa anamalizia kunywa ile juisi yake. Kusema kweli kabisa, shoga yangu, hii ni hatari sana. Alikuwa anazungumza vile Fatuma, na huku alikuwa anaelekea kwenye dirisha, akatoa manukato yake na kuanza kupulizia ule mkono wake. Mara baada ya kunusa tena, akaona hali ilikuwa imetulia na akarejea pale ambapo alikuwa ameketi rafiki yake Mwajuma. Na tena safari hii hakuwa anataka kabisa kuketi kwenye sofa karibia na Mwajuma, yeye aliketi kwenye mguu wa sofa tu. Lakini sasa shoga, una uhakika kweli mkono wangu umeugusisha mbele na sio makalioni kwako kweli? Alikuwa anauliza pale swali. Ila Hans. Lakini sasa shoga yangu, una uhakika kweli mkono wangu umeugusisha mbele na sio makalioni kweli? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Ni mbele shoga yangu, na ushangai sasa hata wewe, maana sasa hivi ambavyo nakwambia nimetoka nyumbani nikiwa nimeoga muda sio mrefu. We Mwajuma wewe, hapa na kusema kweli kabisa, hili sio tatizo la kawaida Mwajuma, hata kidogo. Sio tatizo la kawaida kabisa. Unamaanisha kitu gani Fatuma kusema kwamba sio tatizo la kawaida? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa anaonyesha mshangao wa wazi kabisa. Mwajuma, tambua kabisa kwamba hii ni dunia. Labda wacha kwanza nikuulize swali. Labda umeshawahi kutembea na mume wa mtu hata mara moja tu? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Mwajuma alitulia akiwa anajaribu kuvuta mafaili katika kichwa chake, lakini hakukuwa na kumbukumbu yoyote ambayo alikuwa anafika kichwani mwake kwamba kuna siku alishawahi kutembea na mume wa mtu. Alitikisa kichwa kukataa kwamba hapana. Basi shoga yangu, itakuwa labda kuna mtu anakuchezea mchezo tu. Kweli eh? Maana hiyo harufu kusema kweli kabisa si harufu ya kawaida.
Yaani sio harufu ya kawaida kabisa shoga yangu. Lakini sasa Fatuma, huyo mtu aliyenichezea mchezo atakuwa ni nani? Hakuna haja ya kumjua. Hapo cha muhimu ni kutazama namna ya kuweza kuondoka katika hilo janga tu basi. Kwa sasa hapa tunafanyaje ndugu yangu? Na ndio kama hivyo ambavyo naona nimeshamaliza hospitali zote, lakini hakuna mwafaka wote ambao nimeupata mpaka sasa. Hilo haliwezi kabisa kuwa swala la hospitalini Mwajuma. Na kumbe ni swala la wapi? Ngoja kwanza. Ulishawahi kumshirikisha mtu mzima yeyote swala hili hata mara moja? Hapana, sijawahi. Na unaniruhusu nimshirikishe swala hili bibi yangu Bi Manyau, si ndio? Maana yule ni mzee wa zamani sana kama ambavyo najua. Lazima tu atakuwa anajua mambo mengi sana kuhusu vitu kama hivi. Hata dawa za asili pia atakuwa anazijua. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Na una uhakika lakini kwamba anaweza kusaidia? Shogangu, unajua kabisa kwamba tupo katika kuhangaika. Kwa hivyo hapo ni lazima tuwaeleze watu ambao tunawaamini kwanza. Maana hiyo ni fedheha kubwa sana unatembea nayo. Hata nashangaa ni kivipi unaingia katika mahusiano na hali kama hiyo Mwajuma. Na wanaume wenyewe hawa wa mtaani, usikute tayari washakusimulia kwenye vikao vyote ambavyo wanakaa huko kwamba unanuka kama hivyo. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Mwajuma alibaki kimya tu kwa muda na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Baadaye akanyanyua uso wake na kumtazama Fatuma usoni. Basi sawa, mimi nimekubali shogangu. Kile ambacho nataka mimi ni kupona tu basi, sio kitu kingine. Basi tuende tukazungumza naye wote wawili. Wewe ni mrembo sana Mwajuma, hutakiwi kabisa kunuka kama maiti hivyo. Na kusema kweli kabisa Fatuma, najisikia aibu sana. Achana na aibu bwana, sawa. Twende sasa hivi kabla jua halijazama. Si unajuaga na jua likizama tu anapoteza kumbukumbu ya kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Fatuma na huku alikuwa ananyanyuka na kusimama. Mwajuma naye akasimama. Fatuma alitoa glasi ile ya kinywaji mezani na kuiosha na kisha walielekea nje. Wakafunga mlango na kisha kuondoka. Walipitia kwa mama Mgosi na kuiacha ile glasi ya juisi na kisha safari ya kuelekea kwa bibi yake Fatuma Bi Manyau ambaye alikuwa anaishi Yombo hiyo hiyo karibu na Tingetinge darajani ilianza mara moja. Walitembea kwa mwendo wa miguu na huku kimya ulikuwa umetawala. Kwa mwendo wa takribani dakika kama 10 kwa miguu walikuwa wameshafika tayari katika nyumba ya Bi Manyau ambayo ilikuwa ni kuukuu sambamba na bati ambazo zilikuwa zimechakaa pia. We mwizi wa wanaume za watu vipi upo? Alikuwa anazungumza vile Fatuma akimtania bibi yake Bi Manyau ambaye alikuwa ameketi nje na ilikuwa ni chini ya mkorosho akiwa anasuka ukili. Mwana wa Nyai Kwale. Alikuwa anazungumza vile bibi kwa kilugha na huku alikuwa anapunguza mwanga wa macho yake kuwaelekezea Mwajuma pamoja na Fatuma ambapo ndipo sauti ile ilikuwa imetokea. Kwendaga hapa. Mume wangu umchukue na kunisahau unisahau kabisa kweli kabisa bibi. Fatuma alikuwa anazungumza vile na safari tayari walikuwa wameshamfikia. Ah, kumbe niwe mgonjwa. Mimi nilikuwa najua labda ni mtu wa maana. Bi Manyau naye alikuwa anazungumza vile kiutani mara baada ya kumtambua mtu ambaye alikuwa anazungumza naye mbele yake. Mwajuma pamoja na Fatuma waliketi kwenye mkeka pembeni ya Bi Manyau. Karibuni sana wajukuu zangu. Na huyu ni Mwajuma eh? Bi Manyau alikuwa anauliza vile swali mara baada ya wageni wake wote kuketi chini. Ndiyo mwenyewe bibi yangu. Alikuwa anajibu vile Mwajuma na huku alikuwa amelibeba tabasamu la uongo, tabasamu ambalo lilikuwa linaficha huzuni kubwa ambayo alikuwa nayo. Haya, karibuni. Alikuwa anazungumza vile bibi na huku alikuwa anaendelea kuusuka ukiri wake. Asante bibi. Fatuma alikuwa anazungumza vile.
Mara baada ya pumzi ya muda mfupi, hatimaye Fatuma alianza kuzungumza na akamweleza Bi Manyau kila kitu ambacho kilikuwa kinahusu tatizo la rafiki yake Mwajuma. Mara baada ya kueleza kila kitu, ukimya ulitawala. Bi Manyau alikuwa ameinamisha kichwa chake chini na alikuwa ameacha kusuka ukili kwa muda. Wote walibaki kimya tu na huku alikuwa anamtazama. Muda mchache baadaye akanyanyua kichwa chake. Kusema kweli kabisa wajukuu zangu, hilo ni tatizo. Alikuwa anazungumza pale bibi na kisha akatulia kimya. Tatizo bibi? Eh? Alikuwa anazungumza pale tena bibi na kisha wote walibaki kimya kumsikilizia tu kile ambacho ataendelea kuzungumza. Na inaonyesha wazi kabisa kwamba hiyo itakuwa ni sumu ya Kiswahili. Alikuwa anazungumza pale tena bibi na kisha akabaki kimya akiwatazama tu wajukuu zake hao. Kwa sasa bibi, utamsaidia vipi rafiki yangu kwa tatizo lake kama hivyo ambavyo nimekusimulia? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma, na huku alikuwa anamtazama Bi Manyau kwa umakini. Kuna mtu anaweza kumsaidia, lakini sio hapa, ni mbali sana. Wapi huko bibi? Wote wawili Fatuma pamoja na Mwajuma wakajikuta walikuwa wanauliza swali kwa pamoja, na huku walikuwa tayari kupokea jibu la swali hilo. Wakati kijana wangu alipopotea, maneno mengi sana yalizungumzwa, lakini mimi nikaelekezwa kwa mtaalamu mmoja huko mbali kabisa, ambaye ndiye naweza kusema kwamba alinisaidia mpaka kijana wangu alipatikana. Alikuwa anazungumza pale bibi. Mwajuma aliketi vizuri ili kusudi kuendelea kusikiliza kile ambacho bibi alikuwa anazungumza. Na sio kwamba huku kwetu hakuna kabisa wataalamu, hapana. Wataalamu wapo wengi tu, lakini sasa wataalamu wengi wa huku mjini na matapeli. Wamevamia kazi kwa kivuli cha uganga. Wewe umesikia wapi mganga akawa anajitangaza Facebook na WhatsApp? Siku zote mganga huwa hajitangazi, lakini kazi yake ndiyo inamtangaza kwa watu wengine. Alikuwa anazungumza pale Bi Manyau, na huku alikuwa anaongeza shauku ya Fatuma pamoja na Mwajuma kutaka kujua huko mahali ambako mtaalamu anapatikana ilikuwa ni wapi. Kwa sasa bibi huyo mtaalamu anapatikana wapi? Mwajuma alikuwa anauliza pale swali kwa shauku, na huku alikuwa anajua na tayari ameshapata ufumbuzi wa tatizo lake. Bi Manyau aliacha tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza tena. Anaishi katika kijiji kimoja kinaitwa Lungungu. Lungungu ndio wapi bibi? Mwajuma alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama Fatuma ambaye naye alikuwa anamtazama na kusababisha watazamane. Haupajui Lungungu na wewe? Alikuwa anauliza pale swali bibi, na huku alikuwa anamtazama Fatuma. Napajulia wapi sasa mimi bibi, wakati nimezaliwa Dar es Salaam na nimekulia hapa hapa Dar es Salaam pia? Sasa sikilizeni wajukuu zangu. Alikuwa anazungumza pale bibi, na ni kweli kabisa wote wakatulia kimya kabisa kwa ajili ya kumsikiliza bibi kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Unachukua gari pale Mbagala, gari ambazo zinakwenda kijiji ambacho kinaitwa Mtunda, na kisha unamwambia konda kushushe Lungungu. Ukishuka hapo ndio utakuwa umefika. Sasa hapo ndio unamuulizia mtu ambaye anaitwa Babu Mkalia Mboga. Mmenielewa sijui? Alikuwa anazungumza pale bibi Manyau, na kisha wote walitingisa vichwa kuashiria kwamba walikuwa wameelewa, na Mwajuma akamgeukia rafiki yake Fatuma. Shogangu, hapa kesho nifanye niende tu mara moja. Si utanisindikiza eti shogile? Asa nauli utakuwa umeshapata tayari ama? Nitakopa hata kikoba shogangu ili kusudi niende. Siwezi kabisa kuendelea kuvumilia na hii hali hata mara moja. Basi hakuna shida shogangu, mimi niko tayari kuongozana na wewe. Kuja kwanza leo akirejea shemeji yako ni muage. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Siwezi nikasema kwamba nikuache kwa sababu la kwako ni kama la kwangu tu, na la kwangu ni kama la kwako pia swahiba. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Mwajuma akajikuta alikuwa anaacha tabasamu laini. Usiku wa siku hiyo, sauti ya Mwajuma kuitwa ilikuwa nasikika kutokea kwenye sebule ambayo ilikuwa na sakafu ya michanga ya nyumba hiyo ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa matofali bila kuchapia. Ilikuwa ni sauti ya Bimpangile ikimuita Mwajuma, na huku alikuwa amesimama sebuleni hapo karibia na kamba ambayo alikuwa ameanika nguo za ndani maarufu kama chupi. Sauti ya Mwajuma kuitika kutokea chumbani ilikuwa nasikika, na alikuwa anapitisha mashine ya kunyolea katikati ya nyasi zake ambazo hizo zilikuwa zimekizunguka kipochi manyoya chake. Alikuwa anajifanyia usafi tayari kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kesho kuelekea huko mbali kabisa kutatua tatizo lake. Hizi nguo zako za ndani ulizozianika hapa umezimwagia kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali bibi. Kwa nini unauliza kama hivyo bibi? Nauliza kwa sababu hii harufu ya uozo ndio inanishangaza. Ama hujazifua umeanika tu bila kufua? Lakini bibi jamani, si unaziona wewe mwenyewe zimelowana maji kumaanisha kwamba zimetoka kufuliwa. Sasa zitakuwa zimeloa maji bila kufuliwa kweli kabisa bibi. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anaona kero kuongelea jambo hilo ambalo hata yeye mwenyewe hakuwa analipenda kabisa. Basi utakuwa ni mchafu sana mjukuu wangu, maana unavaa nguo mpaka zinanuka kiasi kama hiki. Maana hiki sio kidada tena, itakuwa ni kikaka. Tena kikaka chenyewe ni cha anayejinyia kabisa. Mtoto una balaa kweli wewe. Kuwatia maradhi tu watoto wa wanawake wenzenu. Na ukitoka hapo unaenda vizuri tu kwa mtoto wa mwanamke mwenzio. Na tena mlivyokuwa hamna haya mnawarambisha kabisa hivyo vidudu vyenu. Bimpalange alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamalizia kutema mate chini na alikuwa anajiongea kuelekea chumbani kwake. Sasa bibi huyo pamoja na kuingia chumbani kwake, lakini hakuacha kuzungumza. Aliendelea kuzungumza tu japokuwa hakukuwa na yeyote ambaye alikuwa anamjibisha. Mwajuma mle ndani alinyanyuka kwa hasira. Alikusanya nywele zake ambazo tayari zilikuwa zimetolewa kwenye kipochi manyoya na kuelekea nazo nje, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika kweli kuambatana na kudondokwa na machozi pia. Alielekea chooni na kuzitupa nywele hizo kwenye shimo la choo na kisha alisukuma na maji. Mara baada ya kuhakikisha kwamba nywele zilikuwa zimeshaondoka, yeye pia akatoka, akaingia ndani na kisha kwenda kuzianua zile nguo zote za ndani, akaingia nazo chumbani na kisha kuzianika kwenye matendego ya kitanda. Mara baada ya kuzianika akapanda kitandani na kujifudikiza kifudifudi na huku alikuwa analia. Mwajuma kusema kweli kabisa maisha yake ndivyo hivyo yalivyokuwa tangu amekumbwa na tatizo hili ambalo hata yeye mwenyewe hakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa amelitoa. Alikuwa anahisi labda ilikuwa ni gonorea, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa anahisi labda yeye alikuwa na magonjwa mengine ya zinaa, lakini nayo hayakuwa hivyo. Na mbaya zaidi hakuwa na ndugu yake hata mmoja ambaye alikuwa anamjua. Mtu pekee ambaye alikuwa anamjua ukiachana na mwanaume ambaye alikuwa anakutana nao na wengine kumsimulia kwenye vijiwe vya kahawa alikuwa ni Fatuma tu, rafiki yake kipenzi. Kinyume na hapo hakuna mtu yeyote mwingine ambaye alikuwa anajuana naye. Hata bibi yake huyu mzaa baba Bimpalange hakuwa anajua kabisa kuhusu ile tatizo, zaidi ya kukutana tu na harufu kwenye vyupi kama hivyo ambazo alikuwa anahisi kwamba huenda ulikuwa na uchafu tu wa mjukuu wake ambaye alikuwa anashindwa kujitunza. Mwajuma ni mtoto wa pekee kabisa kwa Bwana Mudi, dalali anayepatikana Magomeni Fundikira. Dalali ambaye anaishi maisha ambayo alikuwa anajua mwenyewe, ikiwa hata kulala kwake kunategemea na tu wengine walale ndipo yeye pia alale, kwa sababu alikuwa analala nje ya fremu za maduka ya watu kama vile yeye ndio mlinzi. Na ilikuwa ni mara baada ya mwanaume huyo kumuingilia kimabavu mwenda wazimu mmoja ambaye alikuwa analanda landa tu mtaani kwao huko Yombo. Mara baada ya kumuingilia ndipo ujauzito ulipatikana, na uzuri wa mwenda wazimu huyo alipojifungua alimpeleka mtoto huyo kwa Bimpalange na kumwacha akimwambia kwamba ni mjukuu wake, na kisha akatokomea kabisa kusikojulikana. Tangu siku hiyo mwanamama huyo hakuonekana tena, lakini mtoto alikuwa anaendelea kuhudumiwa tu na huyo bibi. Mara baada ya kuzungumza na kijana wake kwa siri na kukiri kwamba kweli kabisa alishawahi kutembea na huyo mwenda wazimu, na ikabaki kwa siri yao.
Lakini tangu wakati huo maisha ya Bwana Mudi yakaanza kuyumba na hakuwa na makazi maalum kama mwendawazimu yule ambaye alikuwa amemzalisha. Japokuwa mama yake alikuwa na nyumba, lakini hakutaka kabisa kwenda. Ilikuwa inaweza kupita hata mwaka mmoja mzima bila kwenda nyumbani hapo kwa mama yake mzazi. Bimpalange amekuwa ni mtu wa kumtegemea sana mziwanda wake, ambaye ndiye mwenye kumpatia huduma zote muhimu. Na kingine kizuri ni kwamba nyumba hiyo ya Bimpalange ilikuwa na nyumba viwili ambavyo vilikuwa vimetengenezwa vizuri kabisa, ambavyo vilikuwa vinakaliwa na wapangaji. Kwa hivyo kupitia kodi ya hivyo vyumba viwili, maisha yalikuwa yanasonga vizuri kabisa, yeye pamoja na mjukuu wake Mwajuma. Mwajuma alikuwa anaendelea kulia tu hadi pale usingizi ulipompitia na kisha kulala. Lakini pia usiku huu, huku upande wa pili kwa rafiki yake Fatuma, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mume wangu, Fatuma alikuwa anaita vile mara baada ya muda mrefu wa ukimya, wakati wanapata chakula cha jioni yeye pamoja na mumewe wa ndoa. Mume wake hakuitika, badala yake alinyanyua uso wake na kumtazama Fatuma wakati akiwa anatafuna tonge la wali mweupe ambao ulikuwa umenogeshwa na mchuzi wa kuku wa magengeni ambaye hata hakujulikana kabisa ni wapi ambapo alikuwa amechinjiwa na hata vipande vingine vya huyo kuku vilikuwa wapi. Mwajuma alimeza kwanza tonge la wali kwa kulitafuna na kisha kulikoroga ndani ya kinywa chake, na kisha akaendelea kuzungumza mara baada kumuita mumewe. Kuna mahali ambapo nilikuwa nataka uniruhusu kesho niende. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Mume wake alibaki kimya tu wakati alikuwa anaingiza tonge kwenye mdomo wake ambalo alilifinyata vyema kabisa kuepusha kuingiza na vidole. Akabaki kimya tu na huku alikuwa anaendelea kutafuna. Mwajuma alipoona kwamba mumewe alikuwa kimya, akamtazama usoni na kisha kuzungumza. Lakini mume wangu, sinazungumza na wewe jamani, ama unaelekea wapi? Kwa mara ya kwanza kabisa mumewe alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaendelea kutafuna mdomoni mwake. Ni Mbagala huko. Unaelekea kufanya kitu gani? Nampeleka rafiki yangu kuchukua mzigo ambao ametumiwa stendi ya mabasi ya mkoa. Rafiki yako yupi? Ni Mwajuma. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Mumewe alibaki kimya tu na huku alikuwa anaongeza tonge jingine mara baada ya tonge la mwanzo kulimeza. Mara baada ya kulipeleka mdomoni mwake na kuhakikisha kwamba alikuwa ameshalipunguza na kubakiwa na kiasi ambacho kisingempatia shida kuzungumza, aliendelea kuuliza maswali sasa. Yeye hapa juu ya ama? Lakini mume wangu jamani, sikaniomba tu rafiki yake nimsindikize ama? Basi hakuna kwenda. Jamani bebe, usinifikirie kama hivyo. Naomba nimsindikize. Kwa sasa ulinieleza ili kusudi tuanze kubishana, si ndio? Basi kama unaona kwamba unataka tubishane, ngoja nikuache ubishane mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale kwa jaziba na huku alikuwa ananawa. Mara baada ya kumaliza kunawa, alinyanyuka na kuzipiga hatua zake kuelekea mlangoni. Jamani, sasa mume wangu, ndio mambo gani haya ambayo unafanya? Wewe ni mwanamke gani kila siku unataka tugombane tu hapa ndani? Hakuna hata siku moja nimerejea hapa nyumbani na amani ikapatikana, hakuna. Ama ni kwa sababu chumba umepanga wewe? Haya basi, nakuacha ufurahie kwa mwenyewe basi, si ndio unavyotaka ama? Alikuwa anazungumza pale mwanaume na huku alikuwa anafungua mlango, lakini kabla hajatoka Fatuma alinyanyuka haraka haraka na kisha kumkimbilia. Lakini sasa mume wangu jamani, hapa mimi kosa langu ni lipi? Mimi si nimeomba tu ruhusa jamani au? Alikuwa anazungumza pale Fatuma na huku alikuwa anampapasa mwili wake mumewe. Hebu niache mimi bwana hapa. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu na huku alikuwa anamputa mkono wake na kufungua mlango kwa nguvu, na kisha aliondoka na kumwacha Fatuma peke yake. Haya sasa makubwa jamani. Na kama ndoa zote duniani zinakuwa kama hivi, basi hili ni balaa jingine.
Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku alikuwa anagongesha viganja vya mikono yake, na huku alikuwa anafunga mlango na kurejea pale ambapo alikuwa anakula. Aliendelea tu kula kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini pia tukielekea mtaa wa saba, kutokea pale ambapo alikuwa amepanga Fatuma pamoja na mumewe, ilikuwa ni katika nyumba moja ambayo ilikuwa na baraza iliyokuwa na geti jeusi nje ya mlango ambao mume wa Fatuma alikuwa amesimama kwenye mlango wa nyumba hiyo akiwa anabisha hodi kwa kugonga mlango bila kuzungumza. Nani? Sauti ya kike ilikuwa inauliza vile swali kutokea ndani. Hebu fungua mlango bwana. Sauti iliyoghadhabika ya mume wa Fatuma ilikuwa najibu vile. Mara baada ya sekunde chache kupita baada ya mlango ulifunguliwa, binti aliyevalia vazi la kanga nyepesi ambapo ndani hakuwa na kitu kingine cha ziada akajitokeza mlangoni mara baada ya kufungua mlango. We Mudi, vipi tena, kuliko ni sasa hivi? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke, na huku alikuwa anaonyesha mshangao usoni mwake, na huku alikuwa amesimama mlangoni bila kumruhusu mgeni wake kuingia ndani. Huyu hakuwa ni Mudi babake mzazi na Mwajuma, bali alikuwa ni Mudi mumewe na Fatuma. Kulikuwa ni vipi tena? Inamaanisha kwamba hujapenda kuniona ama? Hapana, sio kama sijapenda kukuona Mudi. Wewe sio na mke wako wewe. Inakuwaje sasa muda huu unakuwa hapa? Mpaka nipo hapa basi jua kabisa kwamba kila kitu kiko sawa. Niache niingie ndani. Alikuwa anazungumza vile Mudi, na huku alikuwa anajisogeza mbele kutaka kuingia ndani. Binti akamzuia kwa mkono kumwekea kifuani mwake. Hebu sikiliza kwanza Mudi. Mke wako mimi namjua vizuri kabisa. Ana mdomo balaa. Na vile ambavyo unakuja hapa usiku, na uhakika gani watu wanaomjua mke wako hawajakuona? Lakini shida yako ni ipi sasa mazoea? Si nimesha kueleza wazi kabisa kwamba mambo ya mimi na mke wangu niachie mimi mwenyewe. Hebu niache niingie ndani bwana. Sikiliza kwanza Mudi. Sio humo sasa. Si unajua kwamba mimi nimeolewa ama? Kulikuwa ni vipi tena? Inamaanisha kwamba hujapenda kuniona ama? Hapana, sio kama sijapenda kukuona Mudi. Wewe sio na mke wako wewe. Inakuwaje sasa muda huu unakuwa hapa? Mpaka nipo hapa basi jua kabisa kwamba kila kitu kiko sawa. Niache niingie ndani. Alikuwa anazungumza vile Mudi, na huku alikuwa anajisogeza mbele kutaka kuingia ndani. Binti akamzuia kwa mkono kumwekea kifuani mwake. Hebu sikiliza kwanza Mudi. Mke wako mimi namjua vizuri kabisa. Ana mdomo balaa. Na vile ambavyo unakuja hapa usiku, na uhakika gani watu wanaomjua mke wako hawajakuona? Lakini shida yako ni ipi sasa mazoea? Si nimesha kueleza wazi kabisa kwamba mambo ya mimi na mke wangu niachie mimi mwenyewe. Hebu niache niingie ndani bwana. Sikiliza kwanza Mudi. Sio humo sasa. Si unajua kwamba mimi nimeolewa ama? Lakini mumeo si amesafiri mazoea, shida iko wapi sasa? Hata kama amesafiri, huwezi kabisa kulala humo ndani. Na kitu kingine ni kwamba umenishtukiza tu, hatukupeana taarifa kwamba utakuja. Haiwezekani kabisa unakuja ghafla ghafla tu kama hivi. Twende gesti basi. Gesti tunakwenda vipi sasa Mudi wakati hujaniandaa? Na mimi nina maamuzi yangu Mudi, huwezi kabisa kunichukua tu kama mzigo ghafla ghafla kama hivi. Kwa sasa unasemaje? Mimi siendi kokote kule bwana Mudi. Kwa sasa kweli kabisa hutaki kwenda na mimi gesti, si ndio? Ndio Mudi, sitaki. Kwa hivyo upo tayari kwa ajili ya kunipoteza, si ndio? Kukupoteza kivipi sasa Mudi? Si unakataa pale ambapo mimi nakuwa nakuhitaji au? Kwa sasa manake ni kwamba uko tayari kuona mahusiano yetu yanakwisha kabisa leo.
Kuisha kabisa leo? Mbona mahusiano yetu yalishakwisha pale ambapo uliponiacha mimi na kuoa mwanamke mwingine? Maana uliisha kunichezea tu na kuniacha Mudi. Ukasababisha mpaka niishi na mwanaume ambaye sikuwahi kabisa kumpenda hata mara moja. Lakini sasa mazoea hayo yote si tulishamaliza, na tukakubaliana kwamba tutaendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi, japo iwe ni kwa siri sana, hata kama Mudi. Lakini pale ndipo aliponipoteza mimi rasmi kabisa. Twende basi. Alikuwa anazungumza pale Mudi, na huku alikuwa anaudaka mkono wa huyo binti ambaye alikuwa anaitwa Mazoea. Hebu niache mimi bwana Mudi. Kwanza kabisa mimi sifagili kabisa pigo zako. Wewe ulikuwa zamani, sio sasa hivi. Niache na maisha yangu basi. Wewe endelea kuishi na maisha yako na mke wako. Wewe si umeshaoa na mimi nimeolewa? Nilikuwa nakupatia msaada tu kipindi mke wako alipokuwa mwezini. Sasa unajiona ndio mwenye mamlaka yote ya kuniendesha kuliko mume wangu. Wewe nani kwani Mudi? Wewe si nyau tu kama nyau wengine ama? Alikuwa anazungumza pale Mazoea kwa sauti, na huku alikuwa anazungumza kama alikuwa anachambana na mwanamke mwenzie. Kutokea kwenye dirisha ambalo lilikuwa limeungana na mlango huo, pazia likafunuliwa kidogo na kuna mtu alikuwa anachungulia. Mudi alipoona kwamba hali ya hewa ilikuwa imeshaanza kuchafuka, heshima yake inakwenda kuharibika, akaamua kuondoka zake mara moja. Aliondoka na huku alikuwa anamwacha Mazoea, alikuwa anamsukumia maneno mazito mazito. Na kwanza anasema kabisa kwamba nimekuvumilia kwa sababu tu ulikuwa unanipatia pesa. Mwanaume mwenyewe hata kudindisha vizuri huwezi, na ni ndogo kuliko hata ya mume wangu. Sasa ni wakazi gani mimi? Hebu kwenda zako huko. Mazoea alikuwa anazungumza pale bila hata aibu, akiwa anasahau kabisa kwamba yeye alikuwa ni mke wa mtu, na hapo tayari watu wengi walikuwa wameshakusanyika kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mudi aliondoka haraka na huku alikuwa anafunika uso wake na kapero ambayo alikuwa amevaa kichwani. Mazoea mara baada ya kuona tayari Mudi alikuwa ameshapotea katika upeo wa macho yake, akarejea ndani. Nyumba hiyo ilikuwa na vyumba viwili na sebule. Kulikuwa na jiko pamoja na vyoo vya ndani viwili, kikiwemo chumba kimoja cha kulala ambacho kilikuwa ni master. Akafunga mlango kwa kuubamiza na kunoki kabisa kwa funguo. Vipi tena? Mazoea alipokelewa na hilo swali kutokea kwa mwanaume wa mtaani hapo, nyumba ya jirani tu, ambaye mara zote mumeo anapokuwa amesafiri basi ndio huwa anamfanya mumewe kwa muda. Alikuwa ni kijana mdogo zaidi yake kwa miaka, lakini kimapigo alikuwa amewazidi wanaume wake wote aliowahi kukutana nao, ambao wenyewe ni wakubwa zaidi yake. Joseph ndio jina lake. Ni mshamba mmoja tu, achana naye. Analeta michongo ya kishamba kishamba tu hapa. Alikuwa anazungumza pale Mazoea, na huku alikuwa anajikalisha kwenye sofa pembeni ya Joseph. Nilishtuka sana kusema kweli, nikajua labda bro atakuwa amesharejea nini. Sio rahisi kabisa kurejea leo kwa sababu ameelekea Kongo, na amesema kwamba kwa sasa wamefika kwenye boda ya Tunduma, kibali bado hakijatoka. Ni mshamba mwingine tu. Alikuwa anazungumza pale Mazoea. Joseph alibaki kimya. Twende chumbani basi mpenzi, si umeshashiba tayari au? Alikuwa anauliza pale swali Joseph, na huku alikuwa anamtengeneza tabasamu la kimahaba. Mkono wake ulikuwa na chezi ya mashine yake ambayo ilikuwa ndani ya bukta, ambayo ndiyo nguo yake pekee iliyokuwa katika mwili wake. Sawa, twende. Sema we mtoto, kusema kweli kabisa wananichanganya sana na huo mpini wako. Yaani una mashine nzuri na kubwa zaidi ya ile ya mume wangu. Na ukiingia tunajua kabisa kwamba hapa kitu kimeingia. Alikuwa anazungumza pale Mazoea, na huku alikuwa anaelekea chumbani. Acha kunipamba basi mrembo. Hapana, sio kwamba nakupamba. Ni kubwa sana kusema kweli kabisa. Ni mara mbili ya huyo boya wangu ambaye anaendesha maroli. Haya bwana. Lakini hata wewe pia mashine yako inaniweza sana. Hawa watoto wa 2000 wenzangu wanakimbiaga hawa. Basi ubaki na mimi tu Joseph. Achana kabisa na wengine. Chochote ambacho utakuwa unahitaji mimi nitakuwa nakutimizia. Sawa Jose?
Sawa, basi hakuna shida kabisa lishangazi langu. Ushaanza sasa. Alikuwa anazungumza pale Mazoea, wakaangua vicheko wote, na huku alikuwa anamalizia kufunga mlango mara baada ya kuingia chumbani. Mazoea pamoja na Mudi walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana, na kwa namna Mudi alivyokuwa anampenda sana Mazoea, alimtambulisha hata kwa rafiki zake wote na kumpatia ahadi nyingi ikiwemo kuoana pia. Lakini sasa ahadi hiyo haikutimia mara baada ya Mazoea kumweleza Mudi kwamba hayuko tayari kabisa kuolewa naye. Mara baada ya muda ambao alikuwa amepanga Mudi kutimiza adhima hiyo kuwadia, alisema kwamba alikuwa anahitaji kuanza kuutumia ujana na sio kuolewa. Hata mara baada ya Mudi kumlazimisha sana, bado Mazoea alikataa. Ndipo sasa Mudi alifanya maamuzi magumu ya kumtafuta mwanamke mwingine ambaye alikuwa tayari kuolewa naye. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mara baada ya Mudi kuoa, Mazoea aliumia sana, na mara baada ya kuzungumza kwa kina, ilibidi wakubaliane kwamba wataendelea kuwa wapenzi kwa siri, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa Mazoea alikuwa na akili nyingine kichwani mwake. Ilikuwa ni akili ya kulipiza kisasi. Ndipo na yeye aliolewa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa amefika kwao moja kwa moja akiwa anatangaza nia ya kuoa. Hakuwa anampenda huyo mwanaume, lakini aliona hiyo ndio ilikuwa ni njia pekee ya kumkomoa Mudi. Ikawa ngoma draw sasa. Kila mtu alikuwa yuko katika ndoa na huku alikuwa anaendelea kuchepuka kwa siri. Mapenzi yao yaliendelea tu kwa siri mpaka siku Mazoea alipoamua kumtolea uvivu Mudi kwa kumweleza ukweli kabisa kama ambavyo amefanya leo. Ni kweli kabisa Mazoea mapenzi yake kwa Mudi yalishafifia, na aliyesababisha penzi hilo kufifia alikuwa ni kijana wa harufu mbili ambaye alikuwa ametokea kumkoleza Mazoea na kufika mbali kabisa, mahali ambapo wenzake wote hawajawahi kabisa kumfikisha. Na huyo kijana alifanya kama masiara tu kumtongoza Mazoea, lakini ilikuwa ni tofauti kwa Mazoea ambaye mwanzo alikuwa na mdharau na mwisho wa siku akajikuta alikuwa anaingia kingi. Siku ya kwanza tu ilitosha kwa Joseph kumwonyesha Mazoea ni kwa nini alimtongoza. Basi hapo ndipo Joseph alichukua nafasi ya Mudi ndani ya moyo wa Mazoea. Penzi lao liliendelea tu kuwa la siri, huku Mazoea alikuwa anamhudumia kwa kila kitu Joseph kupitia pesa ambazo alikuwa anapewa na mumewe ambaye alikuwa ni dereva wa maroli makubwa ya kusafirisha mizigo nje ya nchi, yani transit. Lakini huku upande wa Fatuma, msikilizaji, wakati Fatuma akiwa ameshamaliza kula amepanda kitandani akiwa anatafuta usingizi, alipokea sauti ya mlango kugongwa bila mtu yeyote kuzungumza. Akanyanyua kichwa chake na kusikilizia. Sauti ikarudia tena kugongwa kwa mara ya pili, na tena safari hii ilikuwa ni kwa nguvu kuliko pale mwanzo. Nani? Fungua mlango bwana. Kwani unaishi peke yako ndani mpaka unauliza nani? Sauti kutokea nje ilikuwa inazungumza pale kwa jaziba. Hapo sasa Fatuma akaitambua hiyo sauti kwamba ilikuwa ni sauti ya mumewe Mudi. Hakuzungumza neno, akanyanyuka kitandani na kisha kuelekea mlango na kufungua. Mudi ambaye alikuwa amefura kwa hasira akaingia ndani. Unafunga vipi sasa mlango wakati unajua vizuri kabisa kwamba mumeo sijarudi? Ni ushamba kabisa huu. Alikuwa anazungumza pale Mudi kwa ghadhabu, na huku alikuwa anapita na kukielekea kitanda. Akasimama karibu na kitanda na kuvua nguo zake na kubakiwa na boksa pekee. Akajitupia kitandani. Muda wote Fatuma alibaki alikuwa anamtazama bila kuzungumza neno lolote katika maneno yake. Mara baada ya mume wake kupanda kitandani na kupita dakika nyingi za ukimya, naye sasa Fatuma alipanda kitandani mara baada ya kufunga mlango. Akatulia kimya tu akiutafuta usingizi, na huku alikuwa amegeukia katika upande ambao mumewe alikuwa ameweka miguu yake na huku alikuwa amemgeukia mgongo. Fatuma taratibu alikuwa akilia tu kwa sauti ya kwikwi, tena taratibu mno. Aliendelea tu na hiyo hali mpaka usingizi ulipompitia. Majira ya saa 2 kamili za asubuhi, Mwajuma pamoja na Fatuma walikuwa wapo Mbagala tayari ndani ya gari la Mtunda katika siti mbili za pamoja, wakisubiria gari hiyo ianze safari. Ilikuwa ni safari ya kuelekea kijiji cha Lungungu. Lakini sasa Fatuma, mbona kama leo uko tofauti na siku zingine? Mwajuma ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanzisha mazungumzo mara baada ya ukimya wa muda mrefu tangu ameingia kwenye gari hiyo. Fatuma hakuwa na chochote ambacho alizungumza, zaidi alikuwa na sonya tu. Mwajuma aliendelea kuweka umakini kumsikiliza rafiki yake huyo, Huenda akaeleza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Fatuma mara baada ya kusonya kwa muda mrefu hatimaye sasa akaanza kuzungumza. Yaani kusema kweli kabisa hizi ndoa we acha tu. Kuna muda na waonea wivu kabisa watu ambao hamjaolewa. Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Mwajuma hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho mwenzake alikuwa anamaanisha. Ikabidi aulize swali. Ni kwa nini unasema kama hivyo Fatuma? Kusema kweli kabisa siku hizi Mudi nimekuwa simuelewe kabisa Mwajuma. Kivipi shoga yangu? Unajua hapa nimeondoka nyumbani bila hata kunipatia ruhusa. Jana usiku yenyewe tumegombana. Mmegombania kitu gani tena Fatuma? Si hakutaka kabisa mimi nikusindikize kwenye hii safari. Na tena hapa nimemwambia tu kwamba nakuja Mbagala, lakini amekataa. Je, ningemwambia kweli kabisa kwamba tunaelekea huko Lungungu mbali kabisa, si ndio angenikasirikia mwaka mzima jamani? Basi changamoto ni kwa nini sasa amekataa? Basi tu yani, sijui yeye anavyofanya umalaya wake, anahisi wenzake pia wanafanya. Unataka kusema kwamba Mudi ana tabia kama hizo Fatuma? Mama, hii ni dunia Mwajuma, utanyimwa kila kitu, lakini sio maneno, hayawezi kabisa kunyimwa. Habari zake nazipata vizuri tu, lakini nazipotezea kwa sababu nakuwa sijathibitisha. Basi kama ni hivyo, kusema kweli kabisa Fatuma, duniani hakuna mtu mwaminifu. Kama mpaka Mudi mwanaume ambaye namuona ni mstaarabu na mpole anakuchiti kama hivyo, sasa hao wanaume wengine machakaramu watakuwaje kama Mudi mpole kabisa anafanya tabia kama hizo? Na nikakwambia wapo labda wanaume wa kuchukua udongo na kuwaumba wenyewe ndio watakuwa ni waaminifu, lakini sio wanaume hawa ambao tunaishi nao katika hii dunia. Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Mwajuma akajikuta alikuwa anaangua kicheko mara baada hiyo kauli ya Fatuma. Kilikuwa ni kicheko ambacho kwa mara ya kwanza kabisa kinatekeleza tabasamu usoni kwa Fatuma. Fatuma akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Unajua ilibaki kidogo tu nigairisha hii safari Mwajuma, lakini kuna kitu nimefikiria, nimeona bora na mimi niende. Kitu gani ambacho umefikiria? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma. Fatuma alibaki kimya na huku alikuwa anamtazama Mwajuma usoni na huku alikuwa anatabasamu pana usoni. Akamsogezea kichwa chake karibu na sikio lake na kisha kumnongoneza. Mara baada ya kufanya kama hivyo, akakiondoa kinywa chake na kubaki alikuwa anamtazama Mwajuma, bado tabasamu lilikuwa limemvaa tu usoni. Lakini sasa wewe unaamini kabisa kwamba mtaalamu atasaidia kweli? Mwajuma alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa amebeba uso wa shauku ya kujua jibu ambalo atalitoa mwenzake Fatuma. Badala ya Fatuma kutoa jibu, naye akamwachia swali Mwajuma. Kwani wewe huamini kwamba unakwenda kupona kabisa ama? Hapana, naamini. Basi kama wewe unaamini, na mimi naamini pia kwamba Mudi atatulizwa tu na mtaalamu. Alikuwa anazungumza pale Fatuma. Mwajuma aliacha tabasamu tu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo lilipokelewa vizuri kabisa na Fatuma. Wakati wa gari ilikuwa tayari imeshatimiza abiria kwenye siti zote. Dereva aliingia ndani ya gari na kisha kuiwasha. Safari ya kuelekea Lungungu ikaanza mara moja. Safari ilikuwa ni ndefu kabisa, ikipita vijiji vingi ndani ya mkoa wa Pwani, ikianzia Mwandege, Vikindu, Kisemvule, Mkuranga mjini, Kiparang'anda, Bingwa, Malusembe, Kimanzichana, Kilimahewa, Ngunja, Mkiu, Nyamalonda, Jaribu, Mkengeni, Bingu, Kibiti, njia pande ya Kikale, Mchukwi, Songa, pamoja na vijiji vingine vingi sana vikiambatana na barabara ya lami na ile ya vumbi, na mpaka majira ya saa 8 za mchana walikuwa wamefanikiwa kufika huko Lungungu. Wakina dada, hapa ndio Lungungu kwenyewe. Konda wa gari alikuwa anazungumza pale kabla ya gari kusimama. Mwajuma pamoja na Fatuma waliokuwa wameupokea uchovu wa safari walielekea mlangoni wakipishana na abiria wengine waliokuwa wamesimama, Gari iliposimama sasa na wao walishuka. Mwajuma alishusha pumzi ndefu na kujinyosha mara baada ya kushuka, akifuatia na mwenzake Fatuma ambaye naye pia alikuwa anajinyosha kumaanisha kwamba safari ilikuwa ni ndefu. Gari iliendelea tu na safari kuelekea vijiji ambavyo vilikuwa vinafuata. Hivi bibi alisema kwamba tuulizie kwa nani vile? Mwajuma alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama mwenzake akiwa amesimama pale pale ambapo alikuwa ameshukia. Alisema tuulizie kwa babu Mkalia. Mkalia nini sijui vile, nishasahau. Hata mimi nakumbuka huko mwanzo tu kwamba ni babu Mkalia. Sasa huko mbele sijui ndio Mkalia kuku, Mkalia ng'ombe. Hata sikumbuke kusema kweli. Walikuwa wanazungumza pale tu na huku walikuwa wanacheka wenyewe. Mara bodaboda aliwafuata na kisha kuwauliza kama walikuwa wanahitaji boda. Tayari dereva bodaboda alikuwa juu ya bodaboda yake na alikuwa anazungumza na huku alikuwa hatua chache pale ambapo alikuwa amesimama Mwajuma pamoja na Fatuma. Wakamsogelea. Samahani kaka, eti tulikuwa tunaulizia kwa mzee mmoja anaitwa Mkalia Mboga huyo. Bila shaka ni Mkalia Mboga. Bodaboda alimalizia jina hilo kabla hata Fatuma hajapata tabu ya kuendelea kutafuta jina la mzee huyu ambaye alikuwa anamuulizia. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona alikuwa na sita sita. Ndio kaka huyo huyo. Fatuma alikuwa anajibu vile huku alikuwa anageuka na kumtazama mwenzake na kujikuta walikuwa wanacheka wote kwa pamoja. Basi naweza kusema kwamba mmeshafika jamani. Na kama mna matatizo yenu, basi yote yanakwenda kuisha kwake siku ya leo. Pandeni boda mara moja niwapeleke. Kweli kaka Kabisa dadangu. Kabisa. Na sio kwamba nampigia debe huyo mzee kwa sababu ni mzee wa kijijini kwetu, hapana. Bali ni kwamba mzee anajua kweli kweli kile ambacho anafanya. Alafu anajua tena anatibu kila ugonjwa na kila tatizo, isipokuwa tu sakaratul mauti. Yani kifo tu yeye ndio hawezi kukizuia. Lakini sijui uchawi wa ngende, zindiko, maleba, shingombo, lingondoka, gamboshi, wote huwa anauzuia bila tatizo lolote ile. Alikuwa anazungumza vile huyo bodaboda. Mwajuma pamoja na Fatuma wakajikuta walikuwa wanaachia matabasamu mapana mara baada ya kusikia hizo kauli kutokea kwa bodaboda ambaye alikuwa anaichagiza ile kauli ya kuwa watu kutokea pwani walikuwa ni wazungumzaji sana. Alikuwa anazungumza kama cherehani bila kumeza mate, na katika maneno 1000 ambayo atazungumza, basi mate anaweza kumeza mara moja tu, kitu ambacho ni tofauti kabisa na watu wengine wa kawaida. Kwa sasa hapa kaka, bodaboda itakuwa ni kama shilingi ngapi? Fatuma alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anautoa mguu wake mmoja kwenye bodaboda mara baada ya kukunja kidogo kijora chake ambacho alikuwa amevaa mpaka usawa wa goti lake. Mikono yake ilikuwa katika bega la huyo bodaboda. Hapa itakuwa 3000 tu sister, wala sio nyingi. He. We kaka jamani, mbona bei kubwa sana kiasi kama hicho? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma, na huku alikuwa anaupitisha mguu wake mwingine upande mwingine. Ni mbali kabisa pale dada, ndio maana. Alikuwa anazungumza pale bodaboda. Fatuma aliketi kwenye hiyo bodaboda na kujisogeza mbele ili kusudi kuacha nafasi kwa ajili ya mwenzake. Mwajuma naye akapanda kwa staili ile ambayo alikuwa amepandia mwenzake, isipokuwa yeye hakuhangaika kukunja nguo kwa sababu alikuwa amevaa suruali ya jinsi na juu alikuwa amevaa fulana ya jinsi ya krefsa kama kawaida. Lakini safari hii haikuwa ni jezi ya kijani kama ile ya jana. Leo ilikuwa ni jezi nyeupe. Kwa pani alikuwa ameubana mkoba wake uliokuwa na vitu vyake muhimu zikiwemo pesa pia. Safari ilianza mara moja wakiasha ile barabara kubwa na kuingia kwenye barabara za ndani ndani ambazo zenyewe zilikuwa na nyasi nyasi. Mara baada ya mwendo mrefu, hatimaye sasa walifanikiwa kufika kwenye kijumba kimoja ambacho kilikuwa kimejitenga peke yake. Kilikuwa ni kijumba cha duara na kilikuwa kimezungukwa na nyasi kavu pembeni pamoja na juu pia. Huku mlangoni kulikuwa na shuka ambalo lilikuwa na rangi nyeupe na nyekundu. Nje kulikuwa na wanawake wawili walikuwa wanahudumiwa kwa tiba ambayo ilikuwa inaitwa nyungu, na aliyekuwa anawahudumia alikuwa ni binti mdogo tu ambaye hata kifuani bado palikuwa hapajalala. Alikuwa amejifunga kaniki kuzunguka kifua chake sambamba na kuanzia tumboni kuelekea chini mpaka juu ya magoti yake. Ngozi yake ya rangi ya chungwa ilikuwa imepambwa usoni kwa rangi nyeusi ya mazishi. Kichwani nywele zilikuwa timtim. Haya jamani, hapa sasa ndio kwa babu mkalia mboga, na yule pale ni msaidizi wake ama mke wake. Bodaboda alikuwa anazungumza vile mara baada ya kusimamisha boda na kutoa miguu yake ardhini. We, yule ndio mke wake? Kwani huyo babu ni kijana tu au? Fatuma alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya kunong'ona. Ni babu ndio, lakini mke wake ndio yule binti mbichi kabisa. Mengine msinaulize mimi, mtaniponza bure. Alikuwa anazungumza vile bodaboda, na huku alikuwa anamalizia na kicheko fulani ambacho kilikuwa na ashiria kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa na utani ndani yake pia. Mwajuma alitoa pesa na kisha kumlipa huyo bodaboda. Mara baada ya kumlipa pesa wakazipiga hatua kuelekea Kiringe, na huku alikuwa anamwacha bodaboda alikuwa anageuza na kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Walipokuwa wanakielekea Kiringe, yule binti aliwapatia ishara kuwasimamisha. Mara baada ya kusimama, binti aliacha kazi ambayo alikuwa anafanya, akazipiga hatua kukifuata Kiringe, akakifikia na kisha kuzama ndani. Sekunde chache baadaye akarejea, na huku alikuwa amebeba kanga nyepesi katika mkono wake. Aliwasogelea Mwajuma pamoja na Fatuma. Alipowafikia akasimama mbele ya Mwajuma, akanyosha mkono wake uliokuwa na ile kanga na kumpatia Mwajuma. Hakuzungumza neno lolote. Mara baada ya Mwajuma kuipokea akabaki alikuwa ameganda tu akimtazama. Mwajuma akaipokea na kumtazama Fatuma kwa uso uliobeba maswali, na kisha aligeuza uso wake kwa binti huyo. Ni ya nini hii kanga eti? Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Binti alimpatia ishara Mwajuma kwamba avae hilo vazi. Mwajuma alitaka avae hiyo kanga juu ya suruali ambayo alikuwa amevaa, lakini binti akamzuia na kumwonyesha ishara kwamba anatakiwa kuvua suruali yake ndipo avae hiyo kanga. Mwajuma alishangaa. Inaonekana labda hawataki kabisa suruali huku. Alikuwa anazungumza pale Fatuma kwa sauti ya kunong'oneza. Mwajuma akatazama huku na kule, lakini barabara kuwa na watu waliopo nje ya kiringi walikuwa wamefunikwa mashuka mazito. Ikabidi avue nguo hiyo pale pale. Akavua na kisha kuvaa kanga, akaiweka ndani ya mkoba wake suruali. Binti akamwonyesha ishara ya kuingia sasa kiringeni. Mwajuma pamoja na Fatuma walianza kuzipiga hatua kuingia kiringeni. Walipofikia mlango wa kuingia kiringeni, walikutana na maandishi ambayo yalikuwa kwenye pazia ambalo lilikuwa linapepea pale mlangoni. Maandishi hayo yalikuwa yanasomeka kwamba kama upo period usiingie, kama una janaba usiingie, kama umevaa suruali na nguo isiyovuka magoti usiingie, usiingie na viatu. Hayo yalikuwa ni maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka hapo. Wakatazamana mara baada ya kusoma maneno hayo, na kisha walivua viatu na kuzama ndani mmoja baada ya mwingine. Macho yao kwa pamoja yalitwa ndani ya kiringe hicho ambacho kilikuwa kimetengenezwa pembe za wanyama pamoja na fuvu la kichwa cha simba na kucha zake pia. Sakafuni kulikuwa kumetandikwa ngozi ya chui. Kutokana na harufu kali za mitishamba pamoja na madawa mengine, wote wawili wakajikuta walikuwa na chafya. Zilikuwa ni chafya saba saba. Mara baada ya kukaa sawa, ndipo sasa mbele yao walikutana na mwanaume mzee ambaye huyu alikuwa ameketi kule mbele, ambapo mwanzo alipoingia hawakumuona kabisa mtu yoyote zaidi ya vile vifaa ambavyo vilikuwa vinaning'inia juu. Mzee huyo alikuwa amevaa kaniki ambayo alikuwa ameishona mithili ya kanzu, na huku kifuani nje ya kanzu hiyo alikuwa amepitisha kamba ambayo ilikuwa imetungwa mafuvu ya vichwa vya ndege na mifupa ya wanyama pia. Mwajuma na Fatuma wakastuka kwa sababu hawakuwa wametegemea kabisa kumwona mtu wa namna kama hiyo. Wakabaki mioyo yao ilikuwa na kwenda kasi. Lakini pia nyuma ya babu huyo kulikuwa na bango kubwa jeusi ambalo lilikuwa na maandishi mekundu. Katika maandishi hayo Mwajuma alifanikiwa kuondoka na maandishi machache tu ya mwisho ambayo yalikuwa yanasomeka: kinachofanyika ndani ya kiringe hiki ni siri ya kiti na mgonjwa, hata babu hatakiwi kujua. Yalikuwa yanasomeka hivyo maandishi hayo. Fatuma alibaki na maswali mengi yasiyokuwa na majibu.
Ukizingatia kwamba hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kwenda kwa mganga. Karibuni mkae. Hamruhusiwi kabisa kuchunguza chochote mpaka mtakaopewa ruhusa ya kufanya hivyo. Wala kusoma pia hamruhusiwi kabla mjapewa maelekezo ya kufanya hivyo. Alikuwa anazungumza pale huyo babu, na huku alikuwa ametulia juu ya ngozi ya chui na miguu yake alikuwa ameikunja kama vile alikuwa anasubiria hotuba ya swala ya Ijumaa. Mkononi alikuwa na tasbihi. Ni nini ambacho alikuwa anahesabia? Ni kama kile ambacho anahesabu mashehe ama kilikuwa ni kingine? Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua, kwa sababu hata mdomo haukusikika kabisa ulikuwa unazungumza lolote. Zaidi ulikuwa unacheza cheza tu sambamba na kuzungusha vidudi ambavyo vilikuwepo kwenye tasbihi. Mwajuma aliketi na huku alikuwa anafuatiwa na Fatuma. Wote walikuwa wamejawa na hofu kubwa katika mioyo yao. Ukimya ulitawala tu mara baada ya huyo babu kuketi, na huku alikuwa anaendelea kuchezea tasbihi yake mkononi na macho yake alikuwa amefumba pia. Aliendelea na hiyo hali mpaka zikapita dakika nyingi, hadi pale ambapo aliona kwamba ilikuwa inatosha. Akasitisha zoezi ambalo alikuwa anafanya kuhesabia tasbihi na kisha aliyafumbua macho yake kwa ghafla. Karibu sana Mwajuma. Karibu sana Fatuma. Alikuwa anazungumza pale mzee huyu. Mwajuma pamoja na Fatuma waliotoa macho mara baada ya kusikia babu alikuwa anautaja kwa majina, licha ya kutokuwepo mtu yoyote ambaye alikuwa ametaja majina yao kabla. Asante. Msiwe na wasiwasi kabisa wajukuu zangu. Hapa nyote nina taarifa zenu kabla hata hamjafika. Kitendo cha mtu tu kuanza kuja kwangu mimi Babu Mkalia Mboga, basi wafuasi wangu wananiletea taarifa zenu na kila kitu ambacho kinawasumbua na mpaka tiba yenu pia napewa. Alikuwa anazungumza pale babu huyu. Mwajuma akajikuta alikuwa anaachia tabasamu akiamini kabisa kwa matatizo ambalo lilikuwa linamtesa kwa muda mrefu basi leo linakwenda kuisha kabisa. Sawa babu. Mwajuma alikuwa anaitikia vile na huko moyo wake ulikuwa na burudani. Babu Mkalia Mboga akachukua kibuyu chake, akachukua na kikopo cheupe ambacho kilikuwa pembeni yake juu ya sturi, akakifungua na kuchota unga uliopo ndani yake. Mara ya kwanza alipochota akamwamuru Mwajuma amsogelee. Mwajuma alipomsogelea akamnusisha puani. Mwajuma akapokea harufu ya unga huo kwa kuachia chafya ambazo hazikuwa na idadi. Babu Mkalia Mboga alibaki kimya tu akiwa anamsikilizia. Mara baada ya kumaliza kupiga chafya, Babu Mkalia Mboga akachota unga kwa mara ya pili. Safari hii akamwamrisha Fatuma msogelee, naye akamnusisha huo unga puani kama ambavyo alikuwa amefanya kwa Mwajuma. Fatuma yeye wala hakupiga chafya yoyote, alibaki tu na hisia za kupiga chafya. Pua ilikuwa na mtekenya tekenya tu, lakini hakupiga chafya hata moja hadi alipokaa sawa. Babu Mkalia Mboga aliacha tabasamu, akamgeuzia macho yake Mwajuma ambaye alikuwa ameketi upande wake wa kulia. Unaweza kuniambia hapa umepiga chafya ngapi binti? Alikuwa anauliza pale swali Babu Mkalia Mboga. Mwajuma alimgeukia Fatuma na huku alikuwa anafuta kamasi nyepesi ambazo zilikuwa zinaisumbua pua yake. Na kuuliza swali wewe. Alikuwa anauliza pale swali Babu Mkalia Mboga. Mwajuma akarejesha uso wake kwa Mkalia Mboga na huku alikuwa anatikisha kichwa chake kwa kataa, kumaanisha kwamba hakuwa anajua kabisa ni chafya ngapi alikuwa amepiga. Babu Mkalia Mboga akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Siku nyingine unapokwenda mahali hakikisha kwamba kila kitu ambacho kinatokea katika mwili wako unakuwa makini nacho. Sawa sawa. Sawa babu. Alikuwa anajibu vile Mwajuma, na huku bado alikuwa anaonekana kusumbuliwa na mafua ambayo chanzo chake ulikuwa ni ule unga ambao alikuwa amenusishwa na Babu Mkalia Mboga. Mkalia Mboga akatulia kidogo na kisha kumgeukia Fatuma. Na wewe? Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga, akanyamaza na kumeza mafunda ya mate, na huku alikuwa anampatia nafasi Fatuma kutengeneza umakini wake, na kisha akaendelea kuzungumza. Unakumbuka idadi ya chafya mlizopiga nje kabla ya kuingia ndani ya kiringe?
Alikuwa anauliza pale swali Babu Mkalia Mboga. Fatuma alibaki kimya tu na huku alikuwa anajaribu kukumbuka, lakini mwisho wa siku alitikisa kichwa kukataa kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anakumbuka. Basi umakini unahitajika sana kwenu nyote, alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga kuwatahadharisha. Wote walitikisa vichwa kukubali. Babu Mkalia Mboga akajiinua pale ambapo alikuwa ameketi, akatembea kwa mwendo wake wa kuinama kidogo, na huku mkononi alikuwa na kile kikopo ambacho mfuniko wake alikuwa ameuacha juu ya sturi, na kisha akasimama nyuma ya mabinti yao. Alichota kwa mara ya tatu ule unga na kisha kuanza kumichamicha nyuma ya mabinti yao. Mara baada ya hapo akatulia kwa sekunde chache, mithili ya mtu ambaye alikuwa anasikiliza jambo. Haikuchukua hata sekunde 15, majibu ya kile ambacho alikuwa amefanya yakaanza kupatikana. Ni Mwajuma ndio alianza kuachia chafya mfululizo. Aliachia chafya nyingi kabla ya kuacha na kupona kabisa. Hata yale mafua ya mwanzo yalipona na sasa alikuwa ni mzima kabisa. Nimepona au? Alikuwa anajiuliza vile tu swali Mwajuma, na huku alikuwa anajishangaa. Waligeuka nyuma kumtazama Babu Mkalia Mboga ambaye alikuwa anaachia kicheko cha dharau. Babu Mkalia Mboga aliwazunguka mara 7, na huku kila mara moja alikuwa anachota unga kwenye kikopo kile kwa vidole vyake viwili na kisha alikuwa anarusha hewani. Safari hii mara zote 7 ambazo alikuwa amemwaga unga, hakuna ambaye alikuwa amepiga chafya wala kuhisi dalili za chafya pia. Alipomaliza akarejea pale chini na kisha kuketi. Ukimya ukatawala. Wakati anatikisa tikisa kile kibuyu ambacho mwanzo alikuwa ameweka unga ndani yake, alitikisa mara 7 kabla ya kutulia. Akanyosha mkono wake na kumpatia Mwajuma. Sasa zungumza shida yako humo ndani ya kibuyu. Eleza ndani ya hiki kibuyu shida yako kimya kimya bila mtu yoyote kujua, na kisha ukimaliza mpatie mwenzio. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga, na huku alikuwa anakiachia kibuyu hicho mkononi mwa Mwajuma mara baada ya kumpatia hayo maelekezo. Mwajuma kweli kabisa alipokea kibuyu na kuanza kufanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Mara baada ya kumaliza akampatia Fatuma ambaye naye pia alieleza shida zake. Walipohakikisha wote walikuwa wametosheka, wakamrudishia Babu Mkalia Mboga kibuyu. Babu Mkalia Mboga akakipokea na kukiweka mbele yake karibu na nyayo zake, na kisha akanyanyua uso wake na kuwatazama. Mnataka niwaeleze matatizo yenu kwa pamoja kama ambavyo mmeeleza kwenye kibuyu hiki, ama kila mmoja anamweleze kivyake? Alikuwa anauliza pale swali mzee huyo, na huku alikuwa anawatazama kwa zamu. Mwajuma pamoja na Fatuma wakatazama na pia. Tueleze tu hapa wote kwa pamoja babu, kwa sababu sisi wote tunajuana. Fatuma alikuwa anazungumza vile, wakati mwenzake Mwajuma bado alikuwa kimya tu. Mwajuma naye akaiunga mkono hiyo kauli ya mwenzake kwa kutikisa kichwa. Babu Mkalia Mboga akasema sawa, na huku alikuwa anachukua kile kibuyu akakisogeza karibu na sikio lake la kushoto, akakiacha hapo kwa muda mrefu kabla ya kukitoa na kuhamishia kwenye sikio la kushoto. Alipomaliza akakishusha chini, akajikoza kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Kwanza kabisa nianze kuwaeleza maana ya chafya. Alikuwa anazungumza vile Babu Mkalia Mboga, na kisha akatulia na kuwatazama kwa zamu Fatuma pamoja na Mwajuma. Wote walibaki kimya tu, alikuwa anamtazama kwa makini, na huku mioyo yao ilikuwa imebeba shauku kwa kudunda kwa kasi. Kwanza kabisa, ukifika kwenye uwanja wangu ili kusudi kugundua kama una tatizo, basi utapiga chafya. Alikuwa anazungumza vile Babu Mkalia Mboga, akatulia kidogo, na huku alikuwa anawatazama kwa zamu Mwajuma pamoja na Fatuma, na baada ya sekunde chache akaendelea kuzungumza. Na idadi ya chafya ambazo utakuwa umepiga ndiyo itategemea tatizo lako litadumu siku ngapi kabla ya kutatuliwa mara baada ya kuanza tiba. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Babu Mkalia Mboga. Alimeza mafunde ya mate ambayo alikuwa ameyajaza mdomoni mwake. Mwajuma pamoja na Fatuma walibaki kimya tu, na huku alikuwa anaendelea kumtazama. Babu Mkalia Mboga akaendelea kuzungumza. Kama utaingia ndani na baada ya kukuwekea dawa ukapiga chafya zaidi ya 3, basi hapo tambua wazi kabisa kwamba tatizo lako litakuwa ni gumu kidogo. Lakini kama utaishia kupiga chafya nje tu kabla hujaingia ndani, basi hilo tatizo lako maana yake ni kwamba halitumii nguvu kubwa sana, na hata wasaidizi wangu wanaweza kulitatua bila uwepo wa mkono wangu mimi. Alikuwa anazungumza vile Babu Mkalia Mboga. Mwajuma pamoja na Fatuma wakatazamana. Sasa naanza na wewe. Alikuwa anazungumza vile Babu Mkalia Mboga, na huku alikuwa anamtazama Mwajuma. Mwajuma akatulia tu, na huku alikuwa anamtazama kwa jicho la shauku, jicho la utayari wa kupokea maelekezo yake, ingawaje moyo wake kusema kweli kabisa ulikuwa unakwenda mbio kwa spidi ya gari. Babu Mkalia Mboga aliendelea kuzungumza. Ukiwa nje ulipiga chafya 7, na ukiwa humo ndani ya kiringe umepiga chafya 77. Kwa hivyo hapo ukijumlisha utapata jumla ya chafya 84. Sasa hii inamaanisha kitu gani? Maana yake ni kwamba tatizo lako linahitaji mlolongo mrefu sana na siku nyingi sana ili kusudi kulikamilisha kabisa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Alimeza mate na kutulia kwa sekunde chache na kisha akaendelea kuzungumza. 84 kihesabu za dunia yetu ni wiki. Sasa wiki 84 ukibadilisha kuwa mwezi inakuwa ni miezi 21. Kwa hivyo miezi 21 ndio kiwango cha mwisho kabisa cha tatizo lako kupona. Miezi 21 babu? Ndio. Lakini hicho ni kiwango cha mwisho kabisa kama tatizo litapatikana ukinzani. Samahani babu. Kwa hivyo hapo unamaanisha kwamba tatizo linaweza kuisha baada ya kupita miaka 2, si ndio? Fatuma naye alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao ule ule ambao alikuwa nao rafiki yake Mwajuma. Sijui kama mtakuwa mmenielewa, lakini sikilizeni vizuri. Katika kila kazi huwa kunakuwa na kiwango cha mwisho kabisa ambacho wanasema ni deadline. Kwa mfano, ukiomba ajira sehemu ni lazima tu utaambiwa kwamba kufika tarehe fulani ndio mwisho wa kuomba ajira. Kwa hivyo hiyo haimaanishi kwamba kwa hapa katikati hawatopokea hadi ifike hiyo siku ya mwisho, hapana. Na ndio hivyo ilivyo pia katika hizi kazi zetu, kwamba hicho kiwango cha mwisho kabisa kikifika na tatizo halijatibika, basi hapo nanyanyua mikono juu kabisa kwamba nimeshindwa. Na hilo halijawahi kabisa kutokea kwangu mimi Babu Mkalia Mboga. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Wote wawili sasa walishusha pumzi ndefu, na huku nyuso zao zilikuwa zinalipokea tabasamu ambalo hapo mwanzo halikuwepo kabisa. Zuena, Babu Mkalia Mboga alikuwa anaita vile kwa sauti kubwa. Sekunde chache baadaye yule binti ambaye aliwapokea Fatuma pamoja na Mwajuma kule nje alikuwa anaingia chumbani humo. Akasimama kando ya Babu Mkalia Mboga. Huyu hapa. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga, na huku alikuwa anamnyoshea kidole Fatuma. Anataka kumrudisha mumewe ili kusudi awe wa peke yake tu basi. Chukua dawa na kisha mpeleke kwenye chumba cha faragha. Hatua ni zile zile. Akiwa uchi kabisa aeleze chochote ambacho anahitaji, na huku akiwa anachezea chezea dawa hizo mpaka amalize. Akishamaliza alete hizo dawa huku na kisha na yeye abaki huko huko mtupu. Sijui umenielewa? Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Binti alitikisa kichwa kukubali kwamba alikuwa ameelewa bila kuzungumza chochote kile. Fatuma alibaki alikuwa anashangaa tu kwamba ni vipi mtaalamu huyu alikuwa amejua tatizo lake hata bila kumweleza. Akajikuta alikuwa anaacha tabasamu mara baada ya kutazamana na Mwajuma. Haya Fatuma, mfuate binti huyo. Alikuwa anazungumza pale Babu Mkalia Mboga. Ni kweli kabisa Fatuma alinyanyuka na kuanza kumfuata yule binti ambaye jina lake tumejua anaitwa Zuena. Walipoondoka tu Fatuma pamoja na Zuena, Babu Mkalia Mboga alimgeukia Mwajuma ambaye sasa alikuwa amebaki mwenyewe. Mwajuma. Abe babu, tatizo lako ni kubwa. Tatizo lako ni kubwa mno. Alikuwa anazungumza vile babu Mkalia Mboga. Mwajuma akamtazama kwa makini kabla ya kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa natoka na mikwaruzo ya kilio. Naomba nisaidie kwa hilo babu. Maadamu umeshafika hapa, basi ondoa shaka kabisa juu ya hilo. Ondoa shaka kabisa juu ya hilo. Sawa sawa. Asante sana babu. Unajua ni kwa nini siku hizi hata ukirogwa ukienda hospitalini bado utaonekana kwamba una ugonjwa? Hapana babu, sijajua ni kwa sababu gani. Ni kwa sababu moja tu basi. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga, akatulia kidogo na huku alikuwa anamtazama Mwajuma usoni. Akaachia kicheko cha kiganga kabla hajatulia na kisha kuendelea kuzungumza. Ni kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana kwamba ni rahisi sana mtu kupata matibabu mara baada ya hospitalini kutoonekana ugonjwa wote ule, ili hali mtu yuko hoi kabisa na ugua. Sasa hivi utakuta unarogwa na kisha ukienda hospitali unaambiwa kwamba figo imefeli, ama hata unaambiwa kwamba ini imefeli, ama unaambiwa kwamba una kisukari, ama hata ugonjwa wa moyo kabisa. Sasa wewe kipindi ambacho unahangaikia kutibu magonjwa hayo, wenzako huku wanaendelea kukumaliza taratibu, na hutopata kabisa nguvu ya kwenda kwenye tiba asilia, kwa sababu imani yako inakuambia kwamba ugonjwa ulionao unatibika hospitalini kama ambavyo umeambiwa. Na hujawahi kabisa kusikia mtu anapima na kutwa ana ukimwi kisha baadaye hana. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga na kisha kumalizia kumuuliza swali Mwajuma, ambaye muda wote alikuwa makini kabisa kumsikiliza. Kusema kweli kabisa sijawahi babu. Basi hiyo pia ipo. Unajikuta unapima una maambukizi ya virusi vya ukimwi ama hata una TB, lakini kiuhalisia kumbe hauna kabisa ugonjwa kama huo, unakuwa umerogwa. Sasa ile kusudi wakupumbaze uendelee kuumia zaidi, ndio hivyo wanavidanganya mpaka vipimo. Umeanza kunielewa sasa, sio? Ndio babu, nimeanza kukuelewa. Sasa basi, unaweza kuuliza swali lolote ambalo ungependa kulijua majibu yake. Kwa sasa babu, na mimi ni kusema kwamba nimerogwa na sio kwamba nina PID ama hata UTI kama ambavyo alikuwa anasema hospitali ninavyo. Alikuwa anauliza bali swali Mwajuma, na huku alikuwa anamtazama kwa makini kabisa mganga. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamsukuma taratibu kwa hofu ya kusikia kile ambacho alikuwa anapaswa kukisikia. Babu alishika kidogo, akachukua kibuyu chake karibia na Mwajuma na kisha akazungumza. Haya, nyosha miguu yako. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga. Ni kweli kabisa Mwajuma akatii kwa wepesi na kunyosha miguu yake. Sogeza hicho kibuyu karibu na sehemu zako za siri. Kiguse kabisa kwenye nguo yako ya ndani. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga kumwelekezea Mwajuma. Bila ubishi wowote Mwajuma akatii vile ambavyo alikuwa anaelekezwa. Ni kweli kabisa alisogeza kibuyu hicho karibu kabisa na nguo yake ya ndani mara baada ya kufunua kanga ambayo alikuwa amevaa. Haya, sasa toa hicho kibuyu na kisha ukinuse. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga. Ni kweli kabisa Mwajuma alitoa kile kibuyu mbeleni kwake na kisha kusogeza taratibu hadi kilipofika ile pua yake, akakifikisha na kisha kunusa. Vipi, unasikia kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali babu Mkalia Mboga. Hakuna chochote ambacho nasikia babu. Alikuwa anazungumza pale Mwajuma, na huku alikuwa anaonyesha mshangao mkubwa sana usoni mwake. Na vipi ile harufu ya ukeni kwako bado unaisikia kwenye hicho kibuyu?
Hapana babu, haisikiki kabisa. Kwa sasa inamaanisha kwamba harufu imekwisha babu au? Alikuwa anauliza pale swali Mwajuma, na huku alikuwa na uso uliobeba maswali mengi sana. Hapana Mwajuma, hiyo ni dalili ya kwamba huo sio ugonjwa ambao unausema wewe, kwa sababu kama ungekuwa ni ugonjwa kama ambavyo unausema wewe, basi kibuyu hiki kingeendelea kubaki na hiyo harufu yako. Lakini kwa sababu hiyo sio harufu ya ugonjwa, ndio maana huisikii kabisa hiyo harufu kwenye kibuyu. Na sio kwamba imekwisha, hapana, bado ipo. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga. Mwajuma alibaki kimya tu, na huku alikuwa ameduazwa na maneno ya babu Mkalia Mboga. Babu alichukua kile kibuyu kutoka mikononi mwa Mwajuma, akabaki kimya tu, na huku alikuwa anaanza kukizungusha zungusha kile kibuyu kichwani mwa Mwajuma. Alifanya hivyo kama mara 7 hivi kabla ya kukiacha. Mara baada ya hapo alitulia na kukisogeza kibuyu hicho karibu na sikio lake la kiume. Aligandisha hapo kwa muda kidogo kabla hajagandua. Akakitua chini na huku alikuwa amekunja uso kuliko kawaida. Akamgeukia Mwajuma. James Wanyama. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga. Mwajuma na yeye akamkodolea macho babu Mkalia Mboga kabla hajarudia tena kutaja jina hilo kama ambavyo babu Mkalia Mboga alikuwa ametaja. James Wanyama? Yeah. James Wanyama. Unamjua? Alikuwa anauliza pale swali babu Mkalia Mboga. Mwajuma akatikisa kichwa kuitikia bila kutoa neno kinywani mwake. Sasa nisikilize. Alikuwa anazungumza pale babu Mkalia Mboga kabla ya kukatisha na kubaki kimya, na huku alikuwa anatazama huku na kule. Akachukua usinga wake uliotengenezwa kwa mkia wa farasi na alianza kupunga tu hewani. Alifanya hivyo mpaka pale ambapo aliona kwamba ilikuwa inatosha na kisha kuacha. Akaushusha chini ule usinga kwa kuutua juu ya ngozi ya chui. Akanyanyua uso wake na kumtazama Mwajuma. Unaikumbuka kauli yake ya mwisho kabisa siku ya mwisho mnaonana? Alikuwa anauliza pale swali babu Mkalia Mboga kumwelekezea Mwajuma, ambaye muda wote alikuwa amedua tu akiwa anajiuliza kwa nini mganga alikuwa ametaja jina hilo la James Wanyama, mtu ambaye sio tu kwamba alikuwa anamfahamu msikilizaji, bali alikuwa anamjua pia nje ndani. Mwajuma akatulia kwa muda akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu. Sawa Mwajuma, nakushukuru sana kwa yote, lakini nakwambia ukweli kabisa kwamba hili haliwezi kuishia hapa. Nenda kokote ambako unakwenda, lakini siku ukiwa tayari kuolewa basi utanitafuta. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa Mwajuma hiyo kauli ya bwana James Wanyama miaka mingi kabisa iliyopita, na alikuwa anazungumza huku alikuwa anafuta machozi katika jicho lake moja la kiume. Mwajuma aliendelea kuikumbuka hadi kauli yake ambayo alikuwa ameijibu siku hiyo. Achana kabisa na mimi bwana. We nani mpaka nikwambie kwamba leo ndio naolewa? Kila kitu kuhusu mimi na wewe kimeshakwisha leo hapa James. Hakuna chochote ambacho kitaendelea. Mwajuma alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba mara baada ya James Wanyama kuzungumza huku akiwa analia, yeye hayo ndiyo majibu ambayo alimpatia tena kwa jeuri kubwa. Alitikisha kichwa kukubali mara baada ya kumbukumbu ya hizo kauli zote mbili kupita kichwani mwake. Babu Mkalia Mboga aliachia cheko la kiganga. Mwajuma bado alibaki kujibumbuazi asielewa kabisa ni kwa vipi ex wake, mwanaume wake aliyemtoa usichana wake mara ya kwanza kabisa, eti jina lake linatajwa hapa na mganga Mkalia Mboga. Bado hakuelewa kabisa Mwajuma. Alibaki alikuwa ameganda tu, na huku alikuwa anamtazama babu Mkalia Mboga kwa shauku ya kutaka kujua mengi ambayo hakuwa kabisa anayajua. Sasa Mwajuma, dawa ya tatizo lako ipo kwa huyu bwana Wanyama. Na kama unaikumbuka vizuri kauli yake ya mara ya mwisho, alisema kwamba umtafute yeye pale ambapo utahitaji kuolewa. Basi ndio hivyo, alimaanisha kweli. Vinginevyo utabaki na hiyo harufu kali katika maisha yako yote.